Rieta. Asante tena ndugu mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kumbe ni tuweze kuingililia filamu letu mwanzo mwanzo, wakiwa ni wana A9 Films Pictures Presentation, ukilipenda wana Matrix Entertainment, kama kawa nyuma Mike Miwakor DJ Deeds Film Commission Torino Piometer. Safi. Ukiweza kumwangalia pale mpenzi mtazamaji, amelala kwenye kiti, ni mwanaume fulani atambulikana kwa jina pale Erake J. J alikuwa pale ni wale na ambao unasikianga pale matrainer na ambao walikuwa ni wengine hatari sana tena zaidi, lakini ukimcheki pale Jonathan kwake Kagure, usidhani pale ati amekuja hapa kwa sababu anataka psychiatrist. Hapana, jamaa mwenyewe anasema kwamba ako na umri wa miaka 20, yani miaka 40, na kwa sasa pale yeye mwenyewe anasomea pale nini? Yani alikuwa anasomea pale usayansi kuhusiana pale hivi na boxing, lakini kwa sasa pale akaweza kufungua boxing school yake yeye mwenyewe ama boxing gym, na bo pale yeye mwenyewe bado akaweza kuiharibu. Yani uliharibu ukaipeleka kwa professional loss, kitu kama hiyo. Sasa after pale kuweza kupeleka ni ile professional loss, sasa hizi mwanaume mwenyewe sasa huwa ana train watu personally. Ukilipenda zaidi pale, kama unataka yani personal trainer, unampigia anakuja hadi kwako nyumbani, ama maybe unaenda kwake kwa personal, yani kwa home gym yake, unachapa zoezi kwake manyumbani. Sasa asante, lakini lazima pale uweze kumlipa vizuri ndiye aweze kuwa trainer wako. Bado ni introduction, utangulize mwanzo mwanzo. Kagure hapa ameshaanza kumumezea mwanaume mate.
Le mie
Hey, mwanaume ngajia guthakara ni atia? Right?
Nessuno più si vuole allenare veramente.
Right. Hakuna mtu ambaye nishai train anakuanga serious. Sababu gani? Hebu acha nikupe ka story. Cheki, anamkubu, yani anampea story kuhusiana na Kinuthia. Kamzai macho ina hapa ukimcheki amemuita mwanaume ili atrain naye wapi? Amerusha ngumi mbili amechoka. Mazee coach, nimechoka mtu wangu. Ai, siwezi nikachapa hiyo job tena. Kwani iko nini? Ah, mazee usikuwe serious. We, hata hujatoa jasho. Jasho gani? Cheki, alichukua maji. Yes, mara hiyo hiyo jimwagie kwa uso. Nimesweat sasa. Umetosheka? Ni da mazee selfie, si ndio? Ah, mazee ni aje? Huu ni utu ni tule tu jamaa Sabri ya Levi wa movie. Wanapenda kila saa wakati kukua wapi? Yes, online. Ni aje manze TikTok manze 2 3. Alafu sita kupost manze, yani sita kutag. Nitapost manze fight time pale Instagram.
E
Ngoja uone manze mashauri wangu manze manyang'anya wanaanzanga kupigania vita manze ndo wakuone.
al
Ngoja.
tutto, sai,
Ni aje kwanza mimi niko na manyang'anya kama 1000. Venye nimepost hivi Instagram, Facebook, hata TikTok bwana utaonekana.
Facebook, TikTok,
Horera we.
poi
Mbona unanionyesha kwa wanaona? Ngoja.
arrivati
Niaje ndo huwa kwanza. Kwanza huyu manze ananiambia niaje. Hebu sikia. Manze kama ungekuwa coaches wangu, mimi ninge train na yeye lakini kwa bedroom. Sasa unasikia?
anche di un
Eh? Alafu huyu mwingine manze anatuma horse emoji. Unajua sasa horse emoji inamaanisha nini wewe?
questa
Eh? Alafu huyu mwingine anasema kama ungekuwa trainer wangu haingekuwa hashtag fight time, ingekuwa hashtag fuck time.
l'inglese c'è
Guy. Yani wani ile umani kuwekenia kuwekenia.
un che secondo me
Yeah man. Yet. Check it. Already kwa sasa namna gani? Jamaa anamwambia mwanaume hapa namna gani? Manze, kama kuna vita na ambao, kama kuna mwanaume ambaye nishaona amestunya ni wewe.
una donna.
Lakini siwezi nikafikiria kama kuna dem naweza nikapata mzuri mwenye mnaweza mkadili naye. Bado hamna. Hata mimi nimeagigi. Imagine Kagure. Hata mimi nimeona au huyo mwanaume hakuwa amekosea akisema vile. Asha, mimi sipendagu hivyo. Sipendi stories za wanawake sana.
Bene, già
Imagine. Cheki, alikuja kwa mwingine. Huyu sasa anaitwa pale Wambui.
normale.
Alikuwa amepewa pale kazi na babake aweze kumtrain huyu dem aweze kuwa fit kimkono. Yani pale kwa boxing. Cheki, dem ako hapa ha concentrate na mwalimu, ana concentrate na chenye ambacho mwalimu amebeba.
Ma
Ni magai mwalimu. Ye.
la
Akia Mungu. Na ngoja tu malizie hiyo speech ni kuonyeshe chenye ambacho nimeleta. Utainua pale nini?
sempre zero.
Yes, hiyo mawe mara dhate kwa mkono wa right, mara dhate kwa mkono wa left. Haraka cheki. Alivua uruaro. Yes, akabaki na chunicha. Eni aje? Sasa hii ndio kukua motivated ama cheki, alafu ameonyesha mwenzetu haga. Manze inaitwa frumbanya. Iko fiti? Kai mwadhani, sasa hizi ni gani?
Ga.
Unajua babako ananilipa vizuri na sitaki kuharibu hii story. Nataka tu nikutrain, sitaki mambo mengi. Hata hii ni training. Mazi hakuna disrespect iko hapo.
Ti
Uko na miaka ngapi? Niko na 22. Oh, by the way, siku hizi kukua mtu mzima ni 21, si ndio? So you are definitely an adult. Mara hiyo hiyo coaches mazeni ajibambe. Imagine.
ma sì.
Yes, ni aje. Sasa namuelezea Kagure hapa. Kagure manzi anaona ni kweli. Na ngoja umalize. Si hata mimi umekuja kunitrain. Nitrain urikie.
Mi do
Tuingie hiyo kazi sasa. Imagine. Mazi, ninashangaa. Nimekuwa mazee kama pushover. Kila mtu mazee anataka tu kucheza na mimi. Hata mimi. Hey, hey, wewe. Niaje? Niaje? Jonathan. Nikuite J. Exactly. Sasa hata mimi kama waboi, nimeona haina haja ya training. Niki. Acha ujinga.
Per allenare. Ci alleniamo. Quindi, bando alle ciance e iniziamo a pompare.
Wa, ni ate alishika nywele upande wa pili kwenye nyuma. Sasa mori kuchomoka kwa nyumba kai. Kidakwira mani. Siku hizi hata hakuna zoezi na chapanga kazi na kuanga tu kusubuana. Cheki makisi zimejaa hadi kwa uso. Hadi kwa shingo. Rieta. Diego Rocobina. Kwa basi ndo starring kwenye filamu, ndugu mpenzi mtazamaji, ndivyo hivyo, ni introduction utangulizi Greta Marengo. Huyu analenga mengi mtazamaji. Ni introduction utangulizi mwanzo mwanzo yote basi katonzo kasko ya jiseti vili mpaka tuweze kupata rada fomo imetulia namna gani sasa. Twende kazi. Walan mwanaume ni afike manyumbani. Alikuwa ni 40 year old bachelor. Ni aje, hana bibi, hana girlfriend, maisha yake tu ni zoezi. Na akichapa zoezi siku hizi unaona pale zoezi ambazo anapiga. Mtu wangu hatari. Yet already alikuwa ameweza kufungua nini live, yani ukilipenda zaidi pale nini online Facebook maana ambapo pale alikuwa ameweza kupost mboka yake. Sasa ukitaka manze kuweza kuwa na personal trainer unampigia simu mara hiyo hiyo, mambo yanakuwa ndivyo hivyo. Yes, cheki mambo namna gani? Kula maviazi borota mkikuu number 1. Safi. Amekaa upande wa pili manze anapiga ka energy drink akiwatch manze ka movie ka DJ Diz Mos Mos namna gani. Yes, kisha na maana baadaye piga shower kwa sababu anajua kesho itakuwa siku nyingine kubwa sana tena zaidi. Ajui atapatana na nani kesho. Woi mwanaume ndakwira gatro pu kurara baba ni kubaya. Rieta J Lupa ndio title ya filamu ukilipenda ndugu mpenzi mtazamaji yote funga safety belt yote basi tukipiga bump manze tusikwate nyuma. Safi. Already ni asubuhi na mapema leo hii. Anaamushwa pale hivi na kaara. Hii alarm nao ya 6:30. Si hata ingegoja ilie saa 1:30 ona mazi hii kuthimbu hiyo. Iko wapi hiyo simu ujinga sana. Nianze cheki alipatana ile simu. Sasa nani huyu tena? Mimi nataka kulala. Alikata ni ile alarm. Cheki basi akiosha meno ni zoezi 1 2 1 2 yeah yeah. Ngoja ati naona aje bado 1 2 1 2 yeah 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 yeah. Hey, yeni kitu takio wazi. Yeah yeah yeah. Hey, wazi. Ingia upande wa pili kule kitchen. Hakikisha kwamba kube ameweza kutengeneza ka breakfast haraka haraka. Ukasikia mwanaume anakaa peke yake manzi kwa sasa, yani hajaipata bibi ama hata hajaipata mtu akukanisha naye kwa hii keja. Safi. Ingia upande wa pili wapi? Kule jikoni, chukua pale ka glasi ama kikombe moja ya kauli, hakikisha kwamba kumbe kahawa sasa hivi mazini atengeneze haraka haraka. Ama nisikunywe hata hiyo kahawa, nasikia niko tu fiti. Ha? Ngoja. Niache. Nani ananipigia tena? Alifuata kasimu hapa. Nihakikishe kwamba kumbe sasa hivi manzi amekachukua. Niaje halo? Niaje? Already kwa sasa pale kunaye customer leo pia vile vile anataka pale vizoezi. Naongea na nani? Unaongea na Nicholas. Nicholas alikuwa pale vidi mmoja na pale kwa sasa anahitaji mazee leo trainer. Ehe.
Vorrei imparare la boxe. Gradirei un lavoro mirato sulla mia persona e con gli occhi attenti di un professionista solo su di me. Sa, non sono molto portato nelle arti ginniche.
Right. Already kwa sasa namna gani? Jamaa mwenyewe akasema kwamba kumbe aliweza kuona upande wa pili kule online kwamba mwenzetu ye mwenyewe ni trainer. Kulingana na venye ambavyo unaongea kama mwanaume lakini sauti ni kama ya mtoto. Niko na miaka 14. 14. Sawa, already inaweza ikafanyika. Uliona bei ni pesa ngapi? Ndio, niliona ni kama pale 500,000. 500,000 na ni mwezi moja. Hiyo zoezi kisha ndivyo hivyo. Kwa hivyo hakikisha kwamba kumbe umeweza kuleta hizo pesa ulipe before. Alafu uhakikishe kwamba kumbe umechukua pale nini documents na uweze kupatia mamako ama babako assign. Uniletee pale nisiweze kuwa na nini na lawama ati niliweza kutrain mtoto mdogo jinsi ya kupigana. Safi. Walan.
Lo fai firmare ai tuoi genitori e me lo porti
Yeah, have your parents sign it. Na uilete on the first lesson.
a papà.
Maze, na ukumbushe mamako ama babako pesa zinafaa zilipwe the first day of training zote kwa pamoja. Sawa manze, buda bosi, usikuwe na wasiwasi. Manze, kwetu pesa iwe gui.
Yaani huyu ni kihewa miaka 14 ananiongelesha hivyo. He, sawa.
Quindi mia.
Okay, nitakutext mazee my address via text ili mazee hakikisha kwamba kumbe naweza nikakuita coach.
No.
Utaniita coach wakati na ambapo utanipa pesa. Ukinilipa mshahara yangu basi unaweza ukaniita coach. Sasa wewe mwenyewe bado ni mjinga. Ni kama venye huwezi ita girlfriend girlfriend na bado hujamwambia kuwe girlfriend yako. Sijui kama unielewa. Siri.
Prima.
Nianze. Sababu you have to earn it first. You have to pay so that you can call me coach. Safi. Kijana akaona haina shida. Mazee basi kesho asubuhi utanipata kwako mlangoni mbaya. Mwanaume akajua we, kama ni mtoto wa miaka 14 anataka kufunzwa kupigana. Hii story inaonekana ni nyingine deadly sana tena zaidi. Riet. Asubuhi na mapema sasa siku iliyofuata ndio huyu kijana. Ukinipenda zaidi Nicholas. Kamekuja kamevaa suti plus kamebeba nini? Briefcase. Amini usiamini. Na sasa ati kijana mwenyewe amekuja mazee kuweza kufunzwa mazee kurusha mambili tatu na kupigana magumi. Olimo. Huu ni ujinga mtu wangu tu. Wangoja. Niaje? Aligonga mlango. Mwenzetu kufungua kashangaa, ala. Kwani kwangu kuna pasta nilikuwa nimeitisha wa miaka 14 ama namna gani? Cheki, kijana mazee amevalia suti. Hatari. Cheki, amenyonga hadi takriban na vaetai. Alafu macho ine ni aje briefcase. Mwenzetu alifunga mlango na akarudi. Olimo. Cheki kajama mazee mapua. Hey, bado we. Buda. Niaje bana. Ala, aligonga tena. Safi. Mwenzetu ni aweze kukuja sasa. Akamwambia kijana, sikiza.
A me
Kwa heshima na taadhima.
me ne frega.
Kama wewe mwenyewe umedhani umekuja kwa miungu, enda place nyingine. Hapa sio kanisa.
Signore.
Ni aje pole for the misunderstanding. Mimi naitwa Nicholas. Nicholas Mugandi, uko na miaka ngapi?
Ma no.
Eh?
Mi scusi, signore, è l'abitudine.
Wewe munene. Ngoja, ni aje? Nimekwambia naitwa Nicholas Kaneda. Tuko na appointment leo ya boxing lesson.
Molti
Na mbona umevaa kama mtu anaenda church? Actually, hii sio nguo yangu ya church. Hii ni nguo tu ya kwenda shamba. Sasa unajua, maze nikiamua kwenda kuvaa kama mwenye anaenda church, bana hata mapasta wataniogopa.
chiamare.
We, acha ujinga. Nilikwambia hebu enda nyumbani, cheki na bagi ni ya nini? Ulilipa pesa, pesa aliletewa. Zote mazee akapatiwa kwa bahasha. Okay, sawa sawa. Very well. Kama nilivyokuwa nasema, hii mazee sio outfit yangu ya church. Hii ni ile outfit inaenda nao mazee, maybe kusema kama nimetumwa duka ama kitu kama hicho. Suti na viatu ya nima. Ehe. Unaweza kuwa ndani, unaweza kuja enda uchange. Bedroom iko na pale, ama ukilipenda zaidi washroom iko pale kando, enda ubadilishe manguo, alafu hakikisha kwamba kumbe umerudi. Ukirudi tuanze training. Kwani kuna training, si ndio? Si umenilipa pesa nikutrain.
Per
Mimi nilikuwa nadhani unanifunza jinsi ya kujitrain.
Tutti.
Na briefcase ni ya nini?
E
Nadhani hapo umebeba kinyasa na ka t-shirt na viatu za sports. Ama ni umebeba hapo ndani? Kajamaa kakasema ati kamebeba notebook na kalamu. Imagine, na amekuja training. Ati andike zile yani zile main points, na amebeba biro ya blue, ya black na ya red. Ili ya red ikuwe ni ya kuandika the main point, black ni kuandika subtitle, au sasa blue ni kuandika notes.
ora
Yaani unataka kufunzwa boxing. Na sasa umekuja na kalamu na vitabu. Nima. Watoto wa matajiri watoto tu.
bene, allora subito.
Niache awe. Cheki. Tuanze basi mara hiyo hiyo. Write this down. Andika haya maneno basi.
Vita.
Vital. Kwanza hiyo andika na red. Title ama main point.
ad appuntare
Yeah, main point, main point.
saggi
Ehe. Unaandika namna gani? Sawa. Kocha aliniambia hivi, naenda nyumbani nibadilike kwa t-shirt na kinyasa.
Casa.
Koma.
E
Alafu nitafute viatu vya gym na ambazo pale ni sports shoes.
e
Koma. Alafu nirudi hapa. Full stop. Na since mimi naharibu muda wake coach, koma, nitaweza kukuja na pesa zaidi.
dare
Full stop.
un
Alafu andika hapo na red kwa sababu mimi ni mjinga.
sono
Alright? Sawa sawa. Kijana akaandika the same same thing. Alafu akaambiwa namna gani, soma sasa.
a casa mettere
Kwa sababu mimi ninarudi nyumbani, mimi narudi nyumbani niende nivae t-shirt, kinyasa na viatu.
facendo
Na kwa sababu naharibu muda wake coach, nitakuja na pesa extra.
pagare
Kwa sababu mimi ni mjinga.
comunque.
Umesoma hiyo point? Jamaa akasema ndio, ati nimesoma point. Okay. Sasa kama umesoma point na umetulia. Sai sai, si wewe ukabadilike. Niki? Cheki, wameangaliana hapa kama wameenda wazimu wawili. We, modo. Nimekwambia uende ukachange. Uende ukachange sai sai.
Oh, sawa sawa, asante. Hii nilikuwa nimesahau. Mbio mbio. Mwanaume pale kwa sasa pale Nicholas hakikisha kwamba kumbe pale pole nimesoma lakini sikuwa nimeunderstand, sasa ndio nimeunderstand. Naweza dothie. Ndio badilike. Ni atia. Kajamani kaende nyumbani haraka upesi. Kaende at least kabadilike kwa nguo za gym. Alafu kahakikisha kwamba kumbe kameweza kurudi, hata hajui kukimbia. Mjinga sana huyu. Ehe. Rita. Yetaya. Na baadaye kwa sasa pale mwenzetu ndio huyu kijana amekuja. Sasa wewe tutakusaidia aje? Cheki. Socks umevaa za shule hata he. Wewe ushaienda hata gym class. Jamaa hata muscles hauna. Utapiganaje kwani kwa hakika?
Dico.
Ha? Wacha mchezo. Ndio coach, ndio coach.
Ah, solo.
Ni ati awe. Lakini mamangu alisaini hii document kwa sababu babangu alikufa miaka kadhaa, yani miaka mingi na ambayo ilipita.
Piace.
Pole sana kijana. Ah, usijali. Nilikuwa hata mtoto mdogo sana, singekumbuka babangu akikufa. Yaani hata sikuwa namjua. Lakini madhe, najua madhe pale hivi ni yani madhe dangamanya. Yaani anajua chenye ambacho yeye hufanya. Safi. Mambo namna gani sasa? Oh, cheki cheki. Aha.
Facendo sia da mamma che da papà.
Right. Sijai kumbuka kukuwa na mama na baba venye inakuanga hiyo life. Cheki. Sasa mwenzetu sasa na park ili waweze kwenda upande wa pili kule kwa gym wakapiga mbili tatu kulingana venye ambavyo hitajika. Aha.
C'è qualcosa di quando mi chiami coach che mi fa innervosire.
Scusi, coach.
Ecco. Dai, seguimi. Andiamo in palestra.
Nicholas, la sveglia ha già suonato.
Wa asubuhi na mapema manze kijana anashindwa hadi kuweza kuamka jo. Yes. Kwa sababu jana kale kazoezi namba kwa kaweza kukapiga bana kalikuwa kengine manze kanoma sana tena zaidi. Cheki. Nianze already pale upande wa pili kijana ametulia kijani. Yes, kuamka kwanza ni kuvalia macho ine. Yes, kuvalia macho ine kisha na maana aweze kuhakikisha kwamba kumbe ameweza kutomoka tomoka kwa sasa, ndugu mpenzi mtazamaji. Wa nakuambia miguu zinawasha. Ye, hatari. Hii basi nasikia tu hivyo hivyo. Si uko fiti, si uko chonjo. Wagwang. Walan. Kijana ni amke sasa hivi. Right. Aweze kuelekea upande wa pili kule nje nje. At least kwa sasa pale mazee namna gani shuleni? Cheke. Mazee nakwambia pale hivi kijana nikakwambia coach, mazee kubwa kubwa so imagine kajamaa kanachapanga drama vile vile pale hivi kuna gymnastics, yet kunayo ile pale ule mchezo wa ballet. Aha. Right. Kijana pale hapa anakuambia, yani anakuambia upande wa pili hapa shuleni mambo yanakuanga ni mengine tofauti sababu drama school na kadhalika. Hapa ndo kuna maneno sasa, sababu kuna huu dem atabulikana kwa jina Sharon. Ndio huyu. Wako na best yake pale hapa Mbithe kibeti cha Mukamba. Ehe. Ni aje Mbithe ndio ule Sharon ndio yako kakupande wa yani wa right. Mazi Sharon ako different mazi mtu wangu. Ona mazi ni karembo smart. Cheki wa kakigeuka. Jamaa mazi anaona ni kweli mazi hii ni dhahabu tupu. Imagine. Yeah. Akamazeni kakinikubali ndivyo hivyo. Ghafla kuna jamaa hapa atabuka koja pale lake.
Raccoglimi il tabacco.
Yet Drubo akaweza kukisha kwamba kumbe hapa anaiva ngwai, anaiva sigara lakini ajigongesha kwa kijana mwenzetu ili tu amtese.
Piace.
Buda, nasema kwa sababu sitaki kukuumiza sana. Tarehe maya. Toa macho ine hizi tuweke hapo juu, sawa? Alafu sasa wewe naweza nikakufinya, wewe nitakuitisha mbavu tatu wewe, ni kama nimejangori. Niatia. Anguka chini okote hiyo kiombizo. Haraka. Niokote hiyo fei mbio. Kijana ni aokote nini? Ni zile sigara zake pale hivi nani? Mjinga hapa mbavu. Wa hatari sana. Kisha wewe nianze. Ukileta ujinga utanipiga lini? Ate? Nitakupiga wakati na ambapo nitataka, wakati na ambapo utakuwa unatarajia. Utangoja vita poa. Nitakufinya finya ushangae. Walan. Kijana nakwambia pale hapa anakuwa katika goli. Na ndio maana yake ukaona kwamba ametafuta pale personal trainer ili jamaa aweze kufunza funzo, yani kuchapa chapo training, yet at least ya kurusha mangumi 1 2 1 2 ba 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 ba. Ya. Coaches mazee yako hapa. Ametulia mazee kama kawa. Kijana mazee kama aniaje shikilia tano ngoto. Tigolimo. Acha ujinga. Aha.
Allora, il precedente allenamento è stato solo una preparazione generale. Non posso insegnarti la boxe se il tuo corpo non ti sorregge. Quindi oggi Prima di insegnarti a tirare.
Tirare?
Tirare di box, sai?
Yeah, lazima niweze kukufunza jinsi ya kuweza kurusha mangumi. Jamani, andike. We, mwenzetu anaboeka. Nilisema new rule, no more notes. Hakuna kuandika notes kwa hiki, yani kwa hili darasa.
Dove
Sababu kwa sasa nataka pale vitu uweze kuelewana 122% kwamba ukijaribu kuweza kuscrew up this thing tunaachana papo hapo.
Cioè,
Nitakuweza kuabsorb your own information na nikupatie. Sasa kajamaa paka anajaribu kuweza kufunza funzwa, lakini kanaonekana ni kama kashiki, ni kama kanongwe fulani.
Da.
Maze imekuwa ni yani ni kitambo tangu ni watch movie maze una kasensei jo kutoka kwa ile movie ya Karate Kid. Sikiza Nicholas.
quale motivo vuoi imparare la box?
Ya, bado hujaniambia kwa nini unataka kulala, yani kupigana. Wacha nikuwe honest. Kuna huyu jamaa manze anaitwa Mbavu Destroyer manze anaitwa Mboch. Ananisumbuanga pale hivi shuleni manze kila sana wakati anashinda akinipiga makofi mangumi na ananiahidingi pale siku moja masiku atakuja kunipiga vita na ambao mimi mwenyewe sitajielewa.
Io
Manze he often slaps me. Na sijaijua kwa nini. Nimeishi kumpotelea lakini ninaweza nikajua kwa nini akupiga sababu kuna mdomo mingi. Next.
voglio
Hiyo ndio nataka kusoma kwanza kuji protect.
passare
Alafu akicross line naweza nikamfinyililia jamaa mwenyewe aweze kushangaa.
Schiaffo.
Aha. So akikupiga ya kwanza inakuwa mzuri, ya pili inakuwa understandable, lakini ya tatu na ya 10 na 20 hapana, hizo zinakuwa zimepita.
la te. Bisogna cambiare.
Yaani zimepita.
E qual
So akijaribu kunigonga tena mimi ni mugonge.
Ho capito.
Okay. Aha. Alafu manzee kuna kitu ingine mtu wangu coaches.
Figlio. Io per prima cosa un
First of all, boom. Hey. Nikijua tu kurusha ngumi hivyo na mtu anasikia tu boom, iko poa. Ati boom.
un fianco.
Boom ndio nini? Boom niko bora ikilipuka, acha ujinga. Nicholas, kitu cha kwanza ambacho unafaa kujua ni kwamba ukigongwa na mtu elekea kwa principal, kisha na maana elekea kwa mamako, waambie pale kuna mtu anakupiga na watakusaidia.
Area.
Dopo
Jamaa hata ni revenge manzi hata after school.
Difesa.
So unataka kufunzwa self defense ndio upige mwanaume mwingine. Eh?
Strada è un'altra.
Kwa ring inakuwa poa, lakini street fight You can ruin someone's life.
La vita.
Unaweza ukaharibu maisha ya mtu mwingine ukijifanya pale vi kijana mwenyewe ati pale vi unacheza cheza ama pale vi unapigana ama unajilipishia kisasi. Chunga sana. Lakini kijana manze hapana, ona hapana.
Io?
Manze na akifanya hivi na huyo dem akilikata, dem gani akikata?
Sa.
Manze kuna kadem kanaitwa Sharon na nakapenda ile wako una get. Ha?
Sharon.
Sharon Goma.
Continua.
Yaani unajifunza vita kwa sababu ya mwanamke.
Chiaro.
Kitu kama hiyo manzi. Ndio at least nikipiga huyu jamaa Sharon atanipenda.
Che
Yule ndo athukia ũhoro. Tirĩngĩ. Wakati umeharibu story sio wakati mwingine ndio sahi. Sababu Sharon mwanamke mwenyewe atakusaidia na nini?
quando la
Unapigana kwa sababu ya kijana uko serious.
troverai
Hauwezi kuwa serious na life kama utakuwa hivyo.
chiederà segnato
Najua hiyo maneno hata mimi mwenyewe nimechoka kuweza kuwa mwalimu wako. Na kutoka sahi you can't involve me too. I don't want part of any part of this. Kwa hivyo bia ciaku nicio ici pelekea mamako, natoa tu za hizo siku kidogo na ambazo pale tumesoma, rudi. Our work, yani our work relationship ends here. Story yangu mimi na wewe imeishi hapo. End up. Toka na uende kabisa na nisiwahi kuona hapa kwangu tena, sababu ni ujinga na ambao uko nao pale brother. Hey, baba ni kubaya. Dadini kunoma pale na kuambia namna gani. Safi. Cheki. Na mwanaume pale hiyo story akakanyagia. Yes, ye mwenye mazezi akafunza kijana jinsi ya kuweza kupigana, ati ndio pale pia aweze kuhakikisha kwamba kumbe ati ameweza kupigania mwanamke. Leo jamaa anatoka grocery. Akiwa anapita alistukia tena kuna vurugu. Kuangalia ni mbavu amekuja manzi kuweza kumtishia kijana. Ah, sasa hii ni gani? Mwenzetu aizi akakapita. Kwa hivyo ilibidi pale vini akuja pale hivi aonekana kwamba ataweza kukasaidia kajamaa. Ni aje? Ni unyamaze mwanaume sawa? Maze niombe sana sitakupiga. Maze mbona niombe? Naomba pala hautanipiga. Maze kwa sababu mimi ndo nitakupiga. Ate? Utanipiga. Hata hujanigonga taslapu moja we. Ni aje Mr. Kra, Kra Magnon? Maze perfect interjection, perfect timing, ironic tone.
Classe degli
Hiyo ni movie ya 90s action movie kwanza. We.
Na wewe nawe ni nani?
Ignorante che non ti si può insultare neanche in...
Wewe ni kijana mjinga sana, hata huwezi ukatusiwa.
Bianco.
Mazee bosi umekamta inahitajika. So mazee sasa ningefinya finywa. Ni shangae. Hera we siri. Ni atia. Cheki. Mwanaume kwa sasa pale namna gani? Already hapa mbavu akaweza kuona huyu mwanaume ataenda mpiga piga sababu pale niko na training kidogo kidogo pale vya kurusha mangumi na mateke. Huyu jamaa atajua ajui. Ati unanitusi na miaka yangu?
Scelto.
Eh? Mazee unajua sasa ungekuwa kijana ningekupiga, lakini sasa wewe ni mzee, siwezi nikakupiga niharibu miaka ya Mungu. Ndikwenda guthukirio kuheo kirumi ni Ngai. Ni atia?
Senti.
Ha?
Sì.
Huyu mazee ndio boxing coach wako. Ati sensei, sensei motherfucker. He? Kene ni uraruma.
Preso.
Manzi.
Preso.
Huyu jamaa manzi amebeba grocery bag, ati amebeba nyanya na vitunguu. Ulimbo.
Cazzo.
Nauliza, ni kweli?
Sei proprio
Ni kweli wewe mwenyewe ni ng'ombe?
2 chili materiale.
Eh? Uko na kama kilo ngapi? Hata zimefika 60. Ha? Afu unanuka vibaya. Baba, kwani umelast kuoka miaka gani? Wewe maybe uende kupigana na ma Pokemon. Ate Pokemon kitu kama hiyo. Here is the deal.
Se riesci a colpirmi anche solo con uno,
Ukinigonga at least mara moja.
e ti prometto che non ti denuncio per lesioni.
I promise not to sue you.
Magari così.
Maybe naweza nikakupatia hata 20 euros at least uende unyoe.
Ah.
Kwa sababu uko na ujinga sana. Ni acha. Maze unaongea sana ghafla. Ya. Ya. Mbona unapotea? Mbona unapotea? You are good at running away. Hapana. Naondokea.
Ando.
Naondokea magumi zako na ambazo unarusha ujinga ujinga, cheki. Ya, ngoja, ngoja mazee kurushie zingine. Ngoja ndo hizi zina come through. Ta ujinga. Rusha kama unarusha kari huo. Ni acha we. Aha.
Ancora le buste della spesa in mano.
Maze bado niko na grocery bag. Kwa hivyo kwani
Cosa?
Niente.
yaani unaniangusha hivyo budosi Ndaguikurukia githemba kiu.
Come se... Ehi!
Hakuna kitu naweza. We!
Comunque sono già
Ama nikuita we mjinga. Buda, niko na miaka kama 18 hivi. Mimi ninaruhusiwa, nimerudia pale class 5 mara tatu. Oh, sawa sawa, nindakiona haria ng'ombe umite. Kama umerudia darasa moja mara tatu, nipatie ID yako jamani, atafute ID. Kwanza apatiane ID mdosi aone. Yeah.
C'è.
Wa. Kajamaa kanashangaa hao wanafanya nini? Kwanza mwenzetu anahakikisha kwamba kumbe ameweza kuangalia ID ndio ajue kama anaweza gonga huyu kijana ngumi. Basi akaona ni kweli kijana ako na uwezo wa kugongwa ngumi.
Da due.
Manze, na wewe manze kijana anza kurekodi saa hii saa hii.
Solo.
Uone nikipiga sensei wako saa hii saa hii ama coaches wako. Ha, kijana alichukua simu. Mara hiyo hiyo anza kurekodi. Aha. Ni aje? No kaje kanaweza tamba sasa. Aha.
Ok, tigre, adesso tocca a me.
Ya, ni wakati wangu. Wa, hey, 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 hey. Siri. Naweza nikakupiga. Ai ai woi. Usinikonge cheki kashaanza kuvuja damu na kajagongwa. Hey, we, ya, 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 ai, ai, woi, woi. Pole, pole. Hey, utaniwa, sorry, sorry. Hey, nitaambia baba.
Vatti. Prima che...
Sababu hii, enda waambie babako, siri.
Ancora.
Sasa kama utakuwa unacheza huo mchezo, wacha nikwambie hivi, nikikuachilia hapa nisiwahi kuwa ate.
Primo di...
Ndikara kuone rĩngĩ, sawa? Kitu kama hiyo. Kwenda. Wazimu. Swepe. Wa inanimokuja waga video. Sasa ikipostiwa TikTok sintacha. Tutie turarekania. Sawa. Tutapatana baadaye. Wewe na wewe tupatane kwangu 6 PM na ubebe hizo grocery haraka. Wa kijana mazee mara hiyo hiyo nachukua pale vile zile makali ya bag za bosi, hakikisha kwamba kumbe amezibeba kuelekea upande wa pili kule manyumbani. Safi. Rieta. Sasa kijana ameweza kukubaliwa aweze kuchapwa training na mwenzetu hapa msee atambuka kwa jina Jonathan aka J. Aha. Right. Gari yake mwenzetu ndio hii. Kumaanisha kwamba kumbe sasa pale kijana hapa ni aweze kupewa ngwa lift. We.
Ti dà il resto della...
Ujue sitakubabysit miaka yako yote.
Ma se...
Kwa hivyo nikianza kukufunza kukuchapisha training, kijana niingie kwa akili yako na ikuame. Sawa? Ndio baba. Sawa. Na sitaki funny ideas. Sawa? Manze. Lakini nitakupea nini? Lift. Ingia kwa gari. Manze, hiyo ni badass. Safi. Kijana pale hivi ni aweze kupewa lift hadi upande wa pili. Cheki. We. Ni aje? Kajamaa kanaangalia tu ile video. Hii mani yekulirite gikware. Na vile kinajifanya kichwa ngumu. Ngoja.
Grazie.
Jamaa pale viko asante sana coaches.
Io.
Manze, asante sana, tutaonana baadaye.
Modo.
Na bado hiyo 6 sinta come through. Walan. Kijana aliona hapana. Sifai kuenda, silo at least.
Coaches, manze.
Per prima, coach.
Asante sana kwa hapo mabani hapo kitambo. Ulinisaidia leo hii mazini aje. Na kwa sababu niko mfupi, ashikilia ngoto wazi. Hizo ni zako tano nguvu, enda nazo manze kijana, jisaidie nazo. Hizo ni za nini? At least kwa sasa pale, najua ninaweza nikaanza kutrain na wewe na ukuwe serious kabisa.
Non lo so.
Sijui kama ni serious kwako, lakini naamini kwamba pale kijana utaanza kuwa, yani utaanza kutrain na utaiva. Sawa sawa. Kijana pale hivi akajua ina noma. Kama ndivyo hivyo bosi, tapatana walan walan. Safi. Yes, na zoezi nianze upande wa pili ni asaje. Ya kwanza inakuwa ni jogging jogging. Kijana pale ni kajamaa na kama kwa kajazoea haya maneno. Mzee tunamwambia pale unakimbia unarusha jamu moja. Ui kajamaa kalichoka. Magai magai. Hii story basi imenichosha mtu. Leke. Tuende. Cheki. Bado ni kurusha rusha zingine pale vikupanda juu. Cheki mzee ndiye amemshika chini ati jamaa ndo aweze kupiga nini? Mapull-ups. Ngoja. Niaje niaje. We neke cheki jamaa. Ui, mwili na kwa mwili imeharibika. Niache awe. Mwenzetu akadiga kuya kwale. Diga tiga para. Hii ni story gani nilijiingiza ndani yake? Cheki. Niaje. Sasa namtetemesha ndo kijana manzi aache kutapika ujinga. Pewa kamawe. Yes, ka yani aweze kuinua inua juju. Hiyo ni tatu. Kisha na maana the fundamental part ni ukiweza kurusha jam unahakikisha kwamba imeranda. Kaa vizuri. Ukae hivi. Alright? Ukikaa hivyo sasa hizi elbows zikuwe juu. Cheki. Kajamaa kaliweza kutake zoezi serious.
Torna.
Ero pale ni siku za kwanza kwanza na ambazo kwa sasa pale unajipatanga hujui ka kitu. Rieta. Cheki. Nianze. Wow. Anainua mazee kilo 20. Yani kilo 10. Anaigongesha chini vibaya sana majab. Ndio hizo pale vi jamaa anafunza funzwa. Cheki. Sasa hivi akikimbia na yani na coaches anajifunza at least kurusha majump pale vi akikimbianga. Nianze tuende. Ndio hiyo. At least tumeenda moja. Wa, nianze. Piga mbili, chapa kamoja yani ka press up. Wala la hatari. Cheki. Sasa leo mazee anainua na mkono moja. Baba ni kubaya hapa. Training ni mdogo mdogo na kuambia namna gani. Mambo ni noma hapa. Safi. Aha. Yeah. Nianze. Wow. Vipi? Yeah. Ya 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 ya. Ate. Ya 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 ya.
5,
We kahora niachia.
6.
Cheki. Kajamaa sasa kameanza mapull ups. Kubatira kubatira. Maze push. Ndio hiyo. Wazi. Jamaa pale hivi sasa kameanza kujifunza funza. At least kwa sasa pale kaweze kuwa ka training kazuri. Hiyo ni 20 kilograms. Maze kana kaongesha design nyingine hujaiona. Wow wow. Yes yes yes. Kucheza nitakulima. Ngoja. Yes. Wow. Kajamaa kameiva. Wazi niaje. Sasa mazee wanakimbia wakirusha ni zile mamawe na kadhalika na kadhalika. At least kijana kwa sasa kwa muda akaweza kuwa pale hivi at least ameelewa kurusha ngumi mara mbili tatu hivi. Safi. Aha. Riet. Cheki. Leo hii kijana mazee anaulizwa unasikiza ngoma gani leo hii? Nasikiza finali.
Io.
Ile ya KBN ndio. Hata mimi mazee ni yangu, mimi ndio yangu kwanza favorite. Niko na hadi poster za hiyo ngoma.
Senza pensarci due volte.
Non ci credo. Ma è anche la mia! Porca troia, potremmo essere migliori amici se io avessi 25 anni di meno.
Yeah, tunafaa kuweza kuwa marafiki mazee. Najua niko na miaka kama 40 mbele yako, yani 25 mbele yako, lakini haina shida. Mazee unajua ni mtu mzuri coaches. Mazee unafaa ukuje dinner. Ate dinner. Dinner gani? Na mamangu.
Ah?
Ukuje ukule kwetu hii Saturday.
Attimo.
Mamangu atakuwa bado. Kijana mazee anaona hapana. Mazee. Bibi kwanza nione picha ya mamako kwanza.
No.
Asha, digikonia picha ya mami.
Punto.
You have to trust me. It's a blind date. Mazee, na uhakikisha kwamba kupe na jina yake sitakuambia bado negative. Niache awe. Cheki. Sasa mwanaume niaweze kuingia upande wa pili atafute nini? Ni ile document na ambayo kijana alikuwa ameleta, yani imesainiwa na mamake, ati angalie mamake ni nani. Jamaa, unatafuta hii? Hii sikupatii. Hii inasunda. Mazi, lazima ikuwe blind. Hakuna kitu na ambacho utaweza kujua. Mazi, utakuja pale hivi ukiwa umezima na yeye kuja akiwa amezima na mtajuana. Wala.
Sei
Yaani na najua sitapenda mamako. Na kama sitapenda mamako utaninunulia pale chips burgers 8 na KDF 10.
Mia mamma
Sawa. Mamangu mazee nakwambia ni mwingine mrembo vibaya. Nakwambia mazee ni asaje. Ye mwenyewe ukimcheki yai huwezi mkataa.
Ma no di
Alafu ni kadem kadogo tu, sio mzee sana. Unasikia niko na miaka 50, yani 14, kumaanisha kwamba yeye ako na kama ngapi hivi? 34. Sasa sinaona ama akiwa imeenda sana 36.
ti
Niwanyita. We. Sasa bora tukule chakula na mamako.
Uomo.
Mazee, with all due respect, nimeadmire ule mwanaume na ambaye ananitrain. Kumaanisha kwamba kumbe hata madhe akikubali ndivyo hivyo. Una misingi babako? Kijana akasema ndio. Though aliweza kupasi nikiwa na umri wa miaka 3. Hiyo ni kawaida tu, lazima ni mumiss, lakini sio ile sana. Aha.
Come ti capisco. Quindi mamma?
Allora, ti manderò su WhatsApp l'orario, l'indirizzo, il
Safi. Already akaambiwa namna gani? Nitakutumia location, dress code na time wakati ambapo utakuja sapa, yani sapa Saturday yenyewe hii nitakutext.
cena. Ciao.
Tuonane coaches. Safi. Kijana ni akuja manyumbani. Mamake naye ndiye huyu. Cheki. Right, ni aje ni aje. Mami ako upande wa pili kule jikoni, mazee anatengeneza chakula. Yes, anaona at least leo chakula ziko fiti namna gani. Kijana alimkujia. Akamwambia namna gani madhe? We man,
Madre, sabato sera sei libera?
uko free Saturday jioni? Ni kama niko free sababu anti zako hawakuji, so itakuwa tu ni mimi na wewe. Mazee unaona namna gani? Ha? Jamaa akamwambia hautakuwa mimi na wewe. Ni atia. Rada ni gani? Imefika time yako. Unaleta pale hivi kadema hapa nyumbani nikuachie nyumba. No nyume hivi. Acha. Kai.
Ciao.
Nili invite coaches akuje dinner. Finally at least nijue huyo mwanaume ni nani. Na basi huyu jamani mzuri, ni loyal, ni caring, brutally wise. Na ako na sharp sense of humor. Ha, okay. Unataka kumuoa hata huyo pia? Ni atia. Okay. Inaonekana pale ni kama ushapenda mwalimu wako. Very funny. Ni atia. You know what?
Oh, ci risiamo.
Mlete.
No.
Jamaa akamwambia hapana. Madhi. Mimi niko na Sharon. Sharon. Sharon ule mjinga huyo Sharon. Okay. Sawa, kama ni Sharon utamleta. Na mimi ina shida, leta huyo mwalimu wako. Ini. Anaitwa nani? Nataka ikuwe blind date. Kitu ikuwe surprise. Hata sikumbuki jina yake, imagine. Mamake hata mkumbuki mwenzetu pale anajitaje pale Facebook. Ah, ya. Alikuwa anataka kumwangalia aone sura. At least niweze kujua kwamba kumbe huyo coaches na pale anakuja hapa kuweza kumtrain mtoto wake ndio mwanaume aina gani. Hata sikumbuki jina si yet. Aha, kwa sababu ni mimi ndio niliweza hata kusaini hiyo form, so hata hujui kama jina lake ni nani. It is destiny. Ni atia. We, na uvae vizuri mami. Cheki. Mimi nakwanga mrembo 24/7 hata ujinga. Hata saa yake kuja atashtuka. Cheki. Na mami, yes, nianze kushtuka sasa nitavaa nini hiyo siku? Eh? Wazi. Right. Lakini akajua kama kuna blind date mara hiyo hiyo iweze kutengenezwa. Cheki. Leo hii mwenzetu ndio huyu mazee anapigisha pale vinani kabadi zoezi. Ya ghafla aliweza kutext wangu hapa. Ehe, cheki. Kajamani kakuja kuchungu. Niaje coaches, siku ni fulani wa fulani na ndio nikupatia motivation. Wacha nikutumie kitu moja. Cheki. Alitumia sasa kama mgongo kama adhi. Right. He. Dakura. Cheki katumu. Ayehe. Maze kama ndo hivyo kuisha. Kuno nginya thiĩ. Ni karembo. Huyo ni mamake. Plus frumbanya ni mbaya, yani ni nzuri sana. Cheki. Siku ilifika Saturday. Jamani akuja hapa kujiandaa. At least kwa sasa pale madhi naye ndio pale hivi anajiandaa. At least kwa sasa pale aweze kuhakikisha kwamba kumbe hawajaenda kuchoma. Mwanaume, actually nice to meet you. Kitu kama hiyo. Ni aje coaches. Awendo na train pamoja, sisi train pamoja na wewe pale pia. Cheki. Mwanaume kwa choo. Maenda kwa kiona ni kirabo wa mudu. Hicho mazi hata inabo. Cheki madhi anajinyoa. Yet ungedhani mwanaume angaangalia di miguu siku ya kwanza kupatana. Makosa.
Dai, ce la puoi fare.
Che eleganza. Ciao, sono il canarino. Cambio.
Wa cheki. Madhi anavaa hiyo anaona haifai. Anavaa nyingine anaona bado. Nditi dhaka. Sio sibati ujinga. Cheki zoezi na kifagio. Wa 2 3 wa. Cheki, chukua dumbbell yake ni ya kilo 5. At least pale hivi anajaribu kuchapa zoezi. Mwanaume naye mazeni zile makilo. Bobo. Yeah man. Yeah. Uza. Baba nikubaya cheki mami. Yeah. Ndio hiyo. Hatari. Cheki mami. Wa 12 13.
Maji na nikifagio ya kuosha nyumba. Sasa mami mwenyewe pale yani akufagia anajifanya pale viati anachapa zoezi pale vina kidamber. Ngoja nianze. Bado anafikiria venye na baba atamuongelesha huko coaches. Mwanaume naye anafikiria venye atamuongelesha pale vini yule madam. Cheki. Kajamani kupanga nyumba vizuri sababu coaches hafai kuingia hapa apate nyumba imeboeka. Hii at least anafaa waone pale wao wenyewe wanakuwa wamejipanga. Yes, exactly. Mlango ulibishwa, mwenzetu ashafikanga. Safi. Jamaa, niingie upande wa pili. Mazee coaches karibu sana ndani. Nianze. Kama kawaida ya mwanaume na ukienda date usaikosa hii, alikuja na kanywaji yake lakini akamletea kijana soda.
Questo.
Ule mwana nini? Bado ni mtoto mdogo. Niaje? Jamaa pale vini aweze kusimama pale angojee mama mwenye nyumba yani akuja mkaribishe. Niaje? Alafu ako wapi mamako? Where is your mother?
Ma c'è o è solo una trappola?
Eh?
C'è, c'è.
Kuja hapa. Sai ujue mazi akikuja usistuke sana. Sababu venye na mazi amejipamba. Hey, ni mrembo vibaya. Na usiniangushe mzae, sawa? Mazi ni mamangu lakini sitaki uniangushe. Suzi asikukacha off guard. Au ukimuona tu hivi ukubali. Wazi. Mwanaume na akaweza kutulia. Right? Madhina akasema ndo huyo mimi na come through haraka upesi mbaya. Cheki. Kwa sasa namna gani? Yes. Mwenzetu amesimama pale ghafla. Madhi alikuwa yeye ghafla. Wa! Wacha waangaliane asha. Mwenzetu kumwangalia mwanamke alimkumbuka. Mwanamke vile vile kumwangalia mwenzetu alimkumbuka asha. Hii haiwezi fanyika mara yoyo. Mazee akaweza kuchomoka bebe kaiwe JJ koja. Kama waine. Kwani tena wanajuana? Hai, cheki. Mwenzetu naye mazee anaenda akisema hapana, hii mazezi inayowezi fanyika. Hii inayowezi yani haiwezi endelea hivi, hapana. Nimekataa badan katan. Ingia upande pili kule kwa gari. Mbona pale mwenzetu akaweza kukubali yani kuogopa vile. Ikafika kongo kwamba kumbe anaelekea zake kwa gari ati aende kuhepa. Yes. Kastori ndiko akapale. Mwenzetu aliamua pale hivi kuweza kutuonyesha ni yapi na ambayo aliweza kufanyika kiasi kwamba kumbe anajiona pale hivi na ule mamake kijana kwa jina pale lake Nicholas na wanajua na kivepe. Riot. Yes, cheki. Mwanaume yuko hapa pale. Usijaribu kutafuta explanation kubwa sana ya chale na ambacho pale mwanaume Jason yani Jaden. Samahani sana JJ ataweza hapa kutupatia. Kwa sababu gani? Ilikuwa pale hivi ni wapi? Jamaa alikuwa shuleni. Elo pale yeye mwenyewe alikuwa pale shule, yani shule la science. Hapa alikuwa 5, yani fourth year. Mami alikuwa first year. Ehe. Hapo ndo alilokingi macho. Leo ilikuwa pale hivi ni siku, yani ni siku ya sherehe. Na sherehe yenyewe pale hivi unavanga tu kama mwenda wazimu. Sasa mwenzetu hapa pale hivi akiwa na mami ndio tu alikuwa amevaa kama mama wenda. Ni aje? Hiyo meno cheka at least. Niguo. Mwanaume pale ati ni kucheka. Ujinga tu. Safi. Yet walipatana upande wa pili kule kwa university. Kitu ilikuwa pale mwanaume alikuwa pale fifth year sports, yani sports science, lakini mami alikuwa pale hivi ni first year. Aha. Na wakaweza kujibama pale vile kwa ni sherehe moja tamu sana. Aha. Sawa. Cheki. Sherehe si ni sherehe tu. Baadaye mwenzetu amekuja kuka upande wa pili kule chini chini kama mimi alikujanga. Kukuja hapa mazee akapata mwanaume hapa mazee ameboeka mbayari. Elewa. Kwa sasa pale hii sherehe wanafaa pale vile wavalie kama mawenda wazimu kama venye na ambavyo na cheki. Lakini kwa sasa hawa wenzetu tu ndio waliweza kufuata nini sheria ya sherehe yenyewe. Wakavaa kabisa.
Siamo due idioti.
Aha, venye na ambavyo pale inahitajika. Safi. Lakini amini usiamini, hapo ndo aliweza elewa pale katika kila mahali ukienda unaonanga pale unatafutananga na mtu mwenye ambaye mnafanana.
E
Mawenda wazimu wawili. Yes.
l'ho fatta
Sasa jamaa aliona ni kweli. Nikio tukuonana tondu uma muguruku na ni nyuma muguruku.
la vita,
Yes, mimi pale vina kuanga ni kama space boy na kadhalika. Aha.
Farti un altro caffè, chiamami. Amici più intimi, è qualcosa come i più fidati di sempre. Mm? Fammi indovinare, l'hai portata a letto e non ti ricordo il nome. Pessimo.
Mi avvalgo della facoltà di non rispondere, vostro onore.
Diciamo che ti ha distrutto la presentazione da figo. Ha avuto un tempismo praticamente cinematografico. Tuttavia ti do una seconda chance. Dai, riavvolgiamo.
Ok, allora. Tu puoi chiamarmi
Wazi. Already kwa sasa namna gani? Walianza kuongea mawili matatu. Yes.
Sometimes mwenzetu anasema pale, sometimes mi napendanga movie, sometimes mabesti zangu wananitanga J, sometimes sijielewangi, sometimes nalewanga sana.
Sei.
Sometimes kama dakika 11 zinakuja kutoka sasa utapata marafiki kama 200 wamekuja kunisalimia wakienda upande wa pili. Niache mimi naitwa pale V, tunaweza tukaingia pale kwa friend zone.
Però.
Mazi. Lakini ni mbaya, unaitwa Veronica na mimi naitwa J.
C'è.
Kwa hivyo ni V na J. Siwezi nikakuita Vero, Vero itaka ujinga. Lakini situite V.
E vai.
Ti giuro, mi fai troppo ridere in questa cosa.
Yeah, V na J. Okay, V na J, hiyo ni jina poa sana tena zaidi. Na hapo ndo aliweza kupata na ghafla akiwa ametulia. Kina Gasheri, ni aje J? Manze, last time ilikuwa poa. Manze. No, usiamini kiki mwanamke. Naweza nikasema J uko handsome samu. Mami anashangaa, yani hiyo ndo sifa nambo kijana uko na nguria dakika 11 cigĩũka ũkonete ta twendi. Kai acio othe hai we ni mwanaume mnoma. Imagine kwa sasa pale namna gani? Safi. Na siku ikasonga pale, baadaye waweze kuelekea pale vi kama mimi aliweza kusindikizwa na mwanaume. Sasa pale vi hadi kanyina niweze kuelekea pale wapi? Kwa hostel. Safi. Nenda kuinukia.
Vai.
Sasa unaweza ukaenda kwenye andi zako pale vi makejani.
Già.
Alafu mimi na mimi baki zangu pale ndivyo hivyo. Alafu niaje.
Sbanda unicorno.
Right. Jamaa anaandika ka story. Headline.
Sì.
Imagine isome hivi. Equine Tragedy. Wakati na bobo pale JJ walipatana na V, walikuwa wamevalia kama ma unicorn, vitu ambazo hata hazieleweki, magical magical. Saa zote pale wanakaa tu kama mawenda wazimu. Lakini yote tisa atesiko sasa pale mwanaume akajipata pale hali yake iko salama na iko sabamba kabisa sana tena zaidi. Just imagine ndugu mpenzi mtazamaji, wakati ambao pale unakatia dem alafu unapata kwamba yule yule dem,
Guarda.
È vero. Dammi il cellulare.
right, inaonekana manzi hata bangle tuna yani tuko na zile zinafanana. Safi, nisaidie simu yako jamani, achukue namba, yani kama mimi nachukua namba haraka upesi, namba mno niaje ye aha.
Se vuoi.
Mara hiyo pale vika jamaa, yani kama mimi akaweza kuchukua namba ya mwenzetu, na jamaa pale vika akajua ndivyo hivyo, kisha na maana akapeka ka urafiki. Sometimes pale vi urafiki unajenga ngo hiyo design makosa. Na mami pale vi mara hiyo hiyo ni akaweza kuhakikisha kwamba kube ameweza kuchomoka jamaa hii. Aya, hiki na mere yake hao wanawake wanajiletaga sana. Cheki sasa upande wa pili kule kwa sports science, kwa sports science sasa pale vi jamaa yuko pale katika hali ya zoezi wa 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 kurusha majamu na kumbe pale vi kupiga mabari venye ambavyo hujaiona. Ehe, ni ati awe makosa wa wa wa. Zoezi pale ni kama kama hapa. Sababu gani? Jamaa mwenye pale vi kwa boxing alikuwa anajiamini mbaya sana tena zaidi. Aha. Wazi akiwa ametulia vile, kasimu kalipiga ama ukilipenda zaidi vile alimtextingi akamwambia namna gani buda boss, mambo vipi?
Bene.
Jamaa akamtext akamwambia kama mimi namna gani sikuja dinner date, yani tuende date. Kanyina akakubali, na mara hiyo akakujanga ni ile date. At least kwa sasa pale ni date yao ya fao, washajuana sasa pale hivi ni hali ya number 2 yes, ni kuweza kwenda date na kadhalika na kadhalika. Hivyo ndo kama penzi kao manzi kalianzanga manzi kujijenga mosmos pale namna gani, yani unarusha ngumi pale inaenda hivyo, ukutha mundu mali imwe yake manyo kwa boom, ha unasikia tu boom, cheki sasa namfunza kama mimi upande wa pili kule wapi kwa room yake mwanaume kurusha magumi. Yeah, unaonga hivyo, unarusha, unagonga hivyo, unagonga yes, kisha na maana pale ndivyo hivyo pale, baada ni ya vita, faraja huwa inakuja baadaye. Yes, yeah man, busu zilianza kutanda mara hiyo pale, wakaacha kuwa marafiki wakakuwa wapenzi. Yes, wa cheki outcome ya mapenzi ndio hiyo. Safi. Riet.
Walizidi kuwa marafiki kabisa. Yaani wapenzi kabisa cheki. Wakaamua pale hivi siku hizi sasa ni kwenda ma hiking nini nini wakiwa watu wawili, mazee wanajibamba tu pole pole namna gani. Yes, ni aje ni aje baba ni kubaya. Cheki, jamaa akifanya kazi yake, mami yako hapa pale hivi yako TikTok live anasema hapana, acha ni tuchokoze huyu mwanaume wewe mtu. Ni aje ni aje, chukua hiyo kwa mapua. Magaiti yako baba. Ni ndio ino nya. Unanipaka kwa asali, sawa, haina shida. Jamaa anakwanga tu hivyo ghafla JJ. Acha ujinga je, uko na ufala. Niache awe. Cheki, JJ yako upande wa pili mazee amejifanya amechoka vibaya. Kama mimi ati niamkujia pale hivi Vero, kumbe kumkujia jamaa alikuwa anakagoja tu ndiye akainua upande wa pili. Yaani mapenzi katikati yao wawili yalichacha vinoma, amini usiamini ndugu mpenzi mtazamaji. Safi. Zawadi pale vile vile wakazidi kununuliana na kadhalika. Yes, mabusu ni zitande. Hii ndio ilikuwa pale vile life yao wote wawili, ndugu mpenzi mtazamaji. Safi. Cheki zoezi nao pale upande wa pili ikaweza kwenda tanda kiasi kwamba kumbe sasa mwanaume ni aweze kuingia upande wa pili kule kwa ring kurusha mbili tatu at least kwa sasa pale yes ndiye aweze kujua yani kujiweka perfect ndani ya ring. Cheki ring ya shule ndio hii sasa.
Vai.
Yes, JJ kama mimi ako hapa pale vi Veronica ako number 1 supporter number 1 wake mwanaume niaje wazi. Cheki. Aha. Kama mimi ako hapa twende twende tumechakuli. Bavu destroyer mwanamke sababu niaje cheki jamaa pale hivi kwa sasa kwa mabari nikakwambia pale anakuanga mwingine mnoma cheki wa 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 no no ngota niaje cameraman yako hapa kwa fiti vibaya ngota niaje baadaye baada ya vita ndivyo hivyo. Mami alipenda pale vi story yake mwenzetu ya kupigana sana.
Meno.
Yes. Alianza pale kupenda mwenzetu na akapenda pale venye mwenzetu anaingia kwa uwanja, analima wale wanaume wengine, anawatia manyanya venye na ambavyo pale hujaiona, na vile vile yeye mwenyewe anapokea zake. Lakini venye siku ziliweza kwenda kusonga pale, mtazamaji, mami alianza kuchoka na historia yake ya mwenzetu kwenda kupiga upande wa pili, yani kwenye upande wa pili uwanjani, na anapigwa sasa. Aha, cheki zoezi pale nakwambia namna gani kama mimi mazidi huyu bado pale hivi ni shabiki sugu wake mwanaume hapa. Yes, yes. Lakini ikafika kongo yani kwamba kumbe pale hivi kama mimi cheki, hata ukiangalia kwa sura yake mami anaogopa ogopa hapa. Right, kachama kamegogwa yani kila kani kuwa ligi. Cheki jamaa anaanguka, anaamka manzi anaanguka tena. Bana, hiyo vita ni kali. Wow. Right. Mwanaume ameshinda ile vita kwa sasa, mpenzi mtazamaji. Yes, haya. Sasa ikabaki kwamba kumbe mwenye atanamvalia hadi mwenye hadi anamvalisha hizi gloves zake ni kama mia pakoja pale la V. Ukilipenda zaidi Veronica. Lakini ilifika kiwango kwamba kumbe sasa pale Vero alianza mazee kuchoka choka na kijana mwenzetu ama pale kuchoka na hizi vita. Like anaona pale vita atapoteza mwanaume wake na hizi vita. Cheki ni aje jamaa akienda nyumbani ni aje J uko fiti walan. Imagine jamaa anachomoka gym, wanawake wanaanza kumfuatililia makosa. Right.
Sia.
Cheki mami akakuwa pale vini anakuja kumtengeneza mwanaume upande wa pili ni aje ni aje, lakini ashaanza kuchoka pale vini na hizi vita nini nini na kadhalika na kadhalika. Right. Ikafika mahali sasa pale hata akuje kuweza kuwa na mwenzetu. Mwenzetu anajipata pale visa hizi.
Bravo.
Yet anatengenezwa pale vina yani na boy mwingine.
Livello.
Yet zile gloves zake ndio aweze kuingia upande wa pili wapi kule uwanjani. Hivyo ndo kuliendanga sasa. Right. Hapa sasa ndo mambo yaliweza kugeuka tisa. Sababu gani? Baada pale ndiyo story yote leo mwenzetu pale ako hapa. Hasikii vizuri, ngoja. Nikejue ndira kuigua wega.
Voglio
Unaniambia kuna kashida fulani na bako ako hapa pale Veronica. Ha?
essere sicuro di aver capito.
Take a deep breath tafadhali. Alafu unipe hiyo story vizuri tena bila wasiwasi. Ehe.
Che sono
Let rewind. Tuanzie kumamwajio.
preso
Mami akamwambia namna gani? Wacha nianzishe tena kutoka mwanzo hadi mwisho.
stesso
So iko hivi J. Ghafla wakiwa wanaongea vile kuli blink. Kublink. Ya? Kanyina kashaka ndara ghafla kumwangalia J huyu amezuba. Eh? We buda rada J J we mundulume. We mbona umezuba? Ye? Ni atia we. Nikiwazu boria. Mbona umezuba wewe? Ala jamaa pale vita na kuamka mbio mbio haraka upesi hakikisha kwamba kube ya nikajuke.
Wachani come through. Ni atia. Aha. Wa. Kama mimi alishangaa. Jamaa chomoko upande wa pili kule mtaani. Ni kama ajielewi huyu. Piga pale vimandirao namna gani? Yes. Kule barabarani pale namna gani? Ala. Aha. We huya we toka barabara mtu. Oh, sorry. Ni atia. Unataka kuogo pale na baiskeli uanze kusema ulipwe. Ni atia we. Aha. Bado pale vi jamaa hajaelewa nini ambacho kinaendelea. Yes. Anatembea upande wa pili kule tu barabarani mosmos. Rada yake ajui pale vi ni gani leo hii. Makosa. Aha. Walan. Gafra. We buda rada, we angalia mahali ambapo unaelekea, acha ufala. Eh. Niaje pale vi Njeri ananigonga vile. Gafra. Kufika hapa alirudi. Kurudi sasa tena pale vindi akaanza kufikiria walikuwa pale vindi na manzi yake sai. Kwa hivyo ilibidi pale vindi aweze kumtext. Akamwambia tupatane upande wa pili kule kwa yani kule kwa uwanja ama ukipendeza kule kwa yani kwa estate, kisha maana tutembee upande wa pili kule mtaani. Cheki kafunguka kaanguka kama mimi fulani na Odima akachukua. Tupatane upande wa pili kule kwa yani kwa barabara, tutembee kule kwa my estate, at least pale vi ndio nikuelezee chini ambacho kaweza kufanyika. Sawa. Na mami pale vya akakubali ile story, na mara hiyo pale ikabidi tena wamekuja nini kupatana. Sasa kupatana kwao, imagine sasa pale vile kwa upande wa pili kule barabarani wanapiga tu ni panganga zao pole pole, at least waweze kwenda upande wa pili watulie kule kwa park. Bili tatu pale vile wakichomwa na kajua. Jamaa anajielezea mazee, nakumbuka mazee jana kama 10 minutes.
Sai.
Hakuwa anajielewa chenye ambacho walikuwa, yani hawezi kumbuka nini ambacho walikuwa anakizungumzia. Walikaa vizuri. Ehe. Upande wa pili mazee bado namna gani wanapiga story, mami anamwambia namna gani, ni venye tu nakuwaga mrembo, kama si urembo wako ningekuwa nishakuacha kitambo. Imagine. Na mimi mtaka mwitu cheki wanacheza cheza tu hapa mdogo mdogo pale na kuambia mami sasa ni aweze kumpea mwenzetu story na ambapo pale hivi akaweza kumpea upande wa pili kwa nyumba story na ambapo mwenzetu hakukumbuka mandilali nikarona kigafra alidungwa na wasp. Yes, kudungwa na wasp, ile sumu ya wasp, amini usiamini ndugu mpenzi mtazamaji, ikaanza kumwadhiri mami hapa. Cheki, alianza kusikia feel poa, hawezani kupumua. Amini usiamini pale tumbo yake mazee na nguruma, kitu kama hicho kidogo kidogo pale hivi hawezi kupumua mazee namna gani? Maka yona ndio takinyako hii hapo. Hivyo venye alimwangukia mwenzetu mami maiti. Just imagine. Mwenzetu akamleta upande wa pili Hasras Corner na wakamuzika. Makosa. Wolololololololoe. Sasa alafu niambie pale mwenzetu apate na huyo dem sahi ati ako hai atamwini namna gani? Safi. Riet. Baada ya kuweza kumzika mami, jamaa pale hivi naye akaweza kuingiwa pale hivi na nini na hamaki. Mbona pale hivi dem akakufa na walikuwa wanapendana naye, si hata yeye mwenyewe heri tu akufe. Kwa hivyo jamaa akajiingiza kwa ulaani kwa utumizi wa madawa za kulevya na ulewaji. Jamaa analewa pale venye ambavyo jai ona cheki. Analewa analewa vibaya sana tena zaidi. Piga chupa kama 25. Piga madawa vile vile pale. Aone kama ataweza kukufa. Akaona bado hajaweza kukufa. Akadira kuwa na ihenya hii. Cheki. Wazi. Akiwa ametulia akaona kuna mahali ambapo kuna underground fight. Akajua kule kwa zile underground fight huko ndo kuzuri kwa kwenda kukufia. Cheki. Kwa hivyo mara hiyo hiyo ni accept pale ni zile vita, aingie upande wa pili pale nini, aende akapigane. Walan. Kwenda kupigana manzi namna gani? Mara hiyo hiyo jamaa pale vigo gaonga mlango. Yes, hapa manzi lazima uingie na password sababu wajui wewe mwenyewe ni nani. Password mode. Password. Ni ile ile tu bado si unajua. Si nimeshakwambia ni gani. Mara hiyo hiyo mwenzetu pale vini aweze kuingia upande wa pili. Hata bodyguard pale hivi hata soja Aliona huyu jamaa amechapa mbaya. Huyu jamaa manze nakuambia ameisha. Rada yake ni gani? Wala. Sasa niingie upande wa pili kule uwanjani. Hapa nakwambia pale vizoezi ni kama kawa. Aha, yetsaya rieta. Hapa pale vini aweze kurusha majambili tatu. Jamaa ameisha vibaya sana. Hata opponent alishangaa, wewe modo uko sawa? Ha, uko fiti? Ha?
Schiaffi. Anche se fosse peggio di così.
Wa, ni waanze kurusha magumi pale na kuambia jamaa pale hata hajielewi. Wa. Ha, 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 nige. Wa. Bwana. Wa. Ghafla. Wa, alikogwa pili akaanguka chini. Kuanguka chini tena kulimena. Ama pale vi matazi limena mena akarudi tena in time. Kwa sababu gani? Inaitwa loop. Time loop. Yenye namba pale shamshika mwenzetu hapa. Chake. Aha. Rieta. Ile time loop mazina kumbe pale vili mtaza tena ni kuamuka, anakumbuka hii story walifanya. Lakini tena anashangaa mbona wamerudi area zenyewe. Huyu dem alikuwa ngoja. Cheki tena achomoke nje. Yet tena kama mimi anashangaa rada ni gani? Ile ile story manze mtazamaji niweze kujirudia. Venye nilikuja akapata udem manze alikuwa na yani alikuwa ametulia upande wa pili after kutoka kwa gym ama kutoka yoga, mara hiyo ndo anaelekea zake manyumbani, kisha na maana upande wa pili manze akizidi kusonga apatane na mwingine vile vile msee wa baiskeli karibu amgonge, vitu kama hizo. Aha. Rieta cheki mwingine naye ndiye huyu akopanda pili pale vika mami ametu jamaa anashangaa rada ni gani? Kariki kirathi na mbere nini naendelea hapa tena? Wewe angalia mahali na ambapo unaenda wewe. Yes, kufika hapa tena anarudi fomu. Right? Kurudi fomu ya yule ndagishoka fomu, nimerudi fomu tena. Sasa itakuwaje hapa? Cheki, narudi upande wa pili aweze kumtext tena manzi yake V, aweze kumwambia wapatane, sababu nataka kumuelezea nini kilifanyika wakati ule. Kama mimi angusha funguo nachukua ikitu inajirudia. Jamaa sasa ndio alianza kuona ai, kama sio kuota kuna kitu ambacho inafanyika hapa. Riet. Cheki. Wakapatana tena na kama mimi. Kupatana tena na mami, mara yote nani waweze kuelekea ni ile ile location ambapo pale walikuanga last time. Maana ambapo tukacheki mwanaume, yani mwanamke mwenyewe ama dem mwenyewe akaweza kudungwa pale na ule wasp. Wasp ni aina pale ya nyuki, lakini ni nyuki kubwa yenye ambapo pale hivi inakudunganga na inakuanga pale hivi mshahara wake unakuanga mwingine mnoma sana tena zaidi. Safi. Wakakuja upande wa pili, jamaa anazidi yani anajaribu kujielezea venye namba manze kukaenda na vitu kama hivyo. Unacheki walan. Aha. We ni nini? Kwani rada ni gani? Unakaa umeboeka mbayari. Unakaa pale hivi mtu ambaye ghafla alidungwa tena na ule ule wasp. Kudungwa pale na wasp, jamaa akamwambia hapana, tuelekee hospitali. Tuthie hospitali. Lakini hata masaa ya kuelekea hospitali mami hana sababu gani? Ile wasp mazina yale madhara yake. Mara hiyo tena mami akaanza kusema oh, sipumui ni nini mara hiyo hiyo maiti. Imagine. Mwenzetu akashangaa sasa hii ni gani? Cheki, mambo ni manoma hapa. Riet. Tena akamuzika. Kumuzika mazee jamaa na hamaki zake akaenda tena kwa ulevi. Una get? Akaenda tena kwa ulevi. Tena mazee ni kulewa ni nini ujinga ujinga. Chunga sana. Ye ye ye. Walala. Mambo namna gani? Story mambo vipi hapa cheki. Jamaa kwa upande wa pili mazee nakwambia kapombe kanaingianwa mazee vibaya. Yes. Anaona pombe mazee mtoshi, anaenda tembe tembe zote na ambazo pale vile anajua konazo madawa mazee ni kumeza ili at least mazee akufe overdose. Chunga sana. Yes, wapi? Kifo kinamwambia jamaa wakati wako hujafika. Ni ati awe. Aha, cheki. Alitumia zile madawa zote ambazo alikuwa nazo kwa nyumba, anaendea zingine kwa duka na kuja anazitumia wapi? Bado pale hivi hakuna kitu chochote ambacho kinamfanyikia mwanaume hapa. Aha. Wa Kuja upande wa pili kwa zile boxing. Ero kwa sasa pale hii ni time loop. Kwa hivyo mambo mengi pale yatajirudia kama venye ambavyo pale vi mwenzetu hadi ajue maneno mengi yatajirudia. Ingia upande wa pili kule kwa nini? Kwa zile boxing ama ukipenda zaidi kwa underground fight. Jamaa anashangaa mwanaume atasurvive kwa hii vita ama namna gani? Yes. Jamaa pale vile amekuja hapa kulimwa ama alimane. Rieta. Cheki. Zoezi pale vya watu wase wamejiandaa. Jamaa we mudu. Imagine hapa sasa ni siku 28. Mtazamaji. Haya maneno yote pale hivi bado yanajizungusha. Ala. Aha.
A quanto pare sembra proprio di no.
Ama ukipenda zaidi masaa 28. Safi. Jamaa nianze. Rieta. Wazi. Twende kazi sasa. Jamaa pale kurusha anarusha ngumi kama mtu ambaye hajielewi. Niki mani mudu ndikie gudi ta mudu ura hota kuikia kidu wa mara hiyo gongwa tena tena rudi wapi? Kule kwa ile time loop goma. Jamaa aliboeka asha we. Kuna kitu ambayo inaendelea na ambayo sielewi ni akatoka. Hey, ni hata we cheki. Ile ile story bado inajirudia. Mwenzetu ameboeka sasa. Kwani nitashinda kwa story moja hadi wakati mgani watu wangu? Sina kitu kingine ya kufanya isipokuwa kukaa kwa hii kitu na ambayo inanisumbua sumbua, inazunguka zunguka hapa kama ujika ujika. Cheki. Alirudi. Akaona okay, nimerudi sasa kuonyesha kwamba kumbe ili pale manzi yangu asikufe, sitamwambia tupatane leo. Nitamwambia tupatane kesho. Cheki, mami akaangusha funguo, jamaa anashajua zinaanguka. Na akachukua na akaenda. We, ni aje? Mbona pale hivi ulichomoka kwa nyumba pale hivi kama mtu ambaye walipatana wapi? Jamaa alijificha upande wa pili kwa park. Ghafla kama mimi anapita, ni aje?
Ciao.
Unaenda wapi tena wewe?
Grazie.
Niko tu hapa nimetulia. Kuna story ambayo nataka tuongee. Mami akamwambia actually inaweza kuwa ni poa tuongee, lakini manze tuongee pale hivi nikielekea wapi? Kuna burgo fulani naendea za baba upande wa pili kule tau ama kule kwa center, si twende? At least manze. Jamaa akamwambia in fact hata gari yangu iko tu na hapa, naweza nikakusaidia lift.
Calcio.
Dema akasema hapana, wacha tutembee.
Prego.
Tutembee muda wakwa. Imagine. Lakini kuna maneno ambayo pale Dema akisema yanamwadhiri mwenzetu ama pale vile anafanya kana kufa. Maneno magani yale? Maana ambapo pale jamaa ama pale dem anamwambia mwenzetu kwamba kama hangekuwa handsome angekuwa ameshamdump. Cheki. Sasa kwa hapo pale vile anaongea jamaa anajitetea venye kukaenda nini nini, at least ndio dem pale vile aweze kumuelewa wapi. Cheki. Ama twende tu. Yet jamaa kaona atarudia yale maneno ambayo alisema last time, ikabidi pale vile amezima. Rieta. Ehem. Dem akamwambia ni venye tu wewe ni mrembo.
Sì.
Kama ungekuwa pale hivi handsome, mimi ingekuwa nishakuacha kitambo.
Molto.
Jamaa aliona hapana, dem amerudia yale yale maneno. Nikigia tu mashokere. We, uko wapi? Kama mimi nimesimama barabara kati kati. Wa! Alipitwa na gari vibaya. Mara hiyo hiyo venye ambavyo yule dem aligongwa hange survive. Maiti tena. Imagine.
Pirata.
Yani udem lazima kufe ama nini inaendelea? Makosa. Mwenzetu hata yeye mwenyewe pale vya jiamini, hata yeye mwenyewe elewi chenye ambacho kinaendelea ni area zenyewe.
Arrivo.
Ndugu mpenzi mtazamaji, safi.
Ancora.
Rieta ulevi akarudilia. Yes, akaingilia ulevi kutumia madawa ujinga ujinga, na bado pale vi zote zikikosa kufanya kazi, anaelekea wapi? Kwa boxing, kwenda kulimwa pale vi mangumi. Ako na hasira vibaya sana tena zaidi. Ah, koma. Ha? Ah, siri anajaribu kujidunga wapi? Ajidungi. Akatia. Cheki. Kuna boxing match, underground fight.
Club.
Jamaa anaingia upande wa pili haraka sana. Aende upande wa pili at least akapigwe mangumi. Akuwe na akili timamu. Mudu ingira wewe no rimu we ni uboaga we. Manzi. Nianze. Umeniboa wewe sasa bwana. Mbona unakuja hapo ukiwa umeboeka? Hata uta survive kweli? Cheki, akiingia upande wa pili kule uwanjani, baba anakuambia hapa ndo anapatana na cha mtema kuni, sababu yule mwanaume ambaye anapatana naye hapa hambembelezi. Mwende uboekete mani uhana ule uboekete. Ni baada ya dakika masaa 28 after the crash. Akicrash after 28 hours anaingia kwa hizi vita anapigwa. Dema akikufa after 28 hours jamaa anaingia hapa analimwa. Hivyo ndo kulivyo basi, ndugu mpenzi mtazamaji. Sawa, tokia burane. Twende basi vita. Kwani iko nini? Kanywele hapa hana shida. Yes, jamaa pale akiingia hapa hata kurusha ngumi ni shida. Ha? Weta kwira koma koma. Wa. Tena ujinga ujinga tu mtazamaji ndio huyu. Mani.
Kwani nini inaendelea hapa? Mwenzetu hata yeye mwenyewe anashangaa. Elewa, yeye mwenyewe anakumbuka kila kitu. Shida ni dem hakumbuki chochote. Hey we. Ni atia.
Ok, sono tornato. Chiavi?
Waona namna gani? Already ashajua pale routine ya maneno pale venye ambavyo maneno yanakuwa. Leo alimuita kwa Pizza Inn. Yes. Hapa pale namna gani? Waweze kuongelea ni upande wa pili ni area zenyewe hizi. Na kuna maneno ambayo pale anaepuka. Kwa hivyo leo aliona pale badala dem aseme pale yeye mwenyewe angekuwa amempenda angekuwa shamwacha. Sasa mwenzetu aliona vizuri ni kwamba kumbe atumililie ni ile story. Kama dema yani kama yeye mwenyewe angekuwa anapenda, yani kama huyu dema angekuwa mrembo, jamaa angekuwa anampenda. Mundu ndugitie kunywa muno, waria muno ndugukinora uru sana, utanora vibaya. You will not vibaya. Una get?
Sì.
Sono sexy?
Mazi niko sexy. Tiko limbo.
Di...
Ni vile tu mnakuwa mrembo. Kama ungekuwa mrembo mimi ningekuwa nishakuacha kitabu. No ule wimbo muthaka kwa ndure muthaka ungeotigire tene. Ndipo akaanza kusema oh ni nini. Ghafla alianza kunyongwa na kile chakula. Cheki. Ni nini? Mazi nakwambia pale chakula kinanyonga ni nini? Cheki. Makosa mpenzi mtazamaji. Yaani hii kitu lazima ifanyike. Ni kama lazima ifanyike sababu dem yeye mwenyewe sio mwenye amemwambia mwenzetu angekuwa mrembo angemwacha. Jamani ameambia dem. Na sasa dem ndio huyo pale tena, harakati yake ya kukufa ndio imefika. Imagine. Yes.
Chiamo un'ambulanza!
Kuita ambulance wapi hata iwezi fika. Kaburini tena Lang'ata. Yes.
Una sei
Wa. Mwenzetu pale hii maneno imezidi. Haya maneno yamezidi sasa. Aliona hapana. Kama ni hivyo itabidi kwa sasa pale jamaa hakikisha kwamba kumbe ameweza kujua kiini cha maneno ndicho kipi. Cheki. Ulevi, kujaribu kujiangamiza na kadhalika.
Perché
Wala la. Yes.
nel caso avessi cambiato anche solo un minimo dettaglio dopo ogni morte.
Rieta anasema vizuri kwamba kumbe pale kama ni kitu cha muhimu na ambacho pale sasa anafaa afanye ni kuweza kujua jinsi na njia venye ambavyo pale ataweza kuhakikisha kwamba kumbe yes huu dem hajakufa, sababu huu dem akizidi kukufa hivi itakuwa ngori. Cheki, ingia kwa boxing ring mara hiyo pale na kuambia baba ni kubaya pale ni amani, yani namna gani wazee pale kazoezi tu mdogo mdogo. Wa wa wa. Wazi mashabiki sugu wamejaa area zenyewe. Hata ule jamaa pale vina ambaye ni bondia. Cheki. Jamaa tena ni upande wa pili kule kwa ring. Jamaa akamwambia namna gani cheki ni after 28 hours of crash. Budoko poa. Hata ningekuwa si uko poa tungedu. Wewe unajua hata tunafaa tukue marafiki, tumezoeana sana. And venye na pale hivi hujajua. Marafiki. By the way hata inaweza taka kuwa sana na kuwa rafiki kama wewe. Mandi. Natuma amani tu aburana tu tukajua chai. Chai. Ama ndakwirwa ndiri guko na mabesti. Mazidi akimenya njitagwo ng'ae. Sasa tama zina kwa nimejitayarisha lakini tucheki tukipigana hapa tung'one meno twende tukakunywe ka glasi moja moja, si ndio? Unaona aje hapo? Utakuwa sawa? Jamaa anasema atakuwa sawa vizuri. Unacheki mwenzetu ako fiti kabisa. Right. Before pale nianze ni ile vita. Rieta. Ghafla kuliblink. Jamaa kashangaa na cheki. Sasa nianze kurusha mangumi. Kurusha mangumi tena unapata jamaa tena ameboeka. Ona sasa tena nikimainde ugo ugo ngwe ngwe. Wa! Darara tena imagine. Hii story itajirudia hadi lini? We J J J J J amuka.
Gli altri quando incontro, ma le
Cheki. J akaamka pale. Hii mara aliamua pale ni saa 12 na dakika 24. Kwa hivyo aliamua kwamba kumbe badala pale hivyo ujinga mingi itabidi sasa yeye mwenyewe aweze kujiangalia. Alikuja manyumbani sasa. Red.
tre
Kwanza ni aweze kufanya homework yake. Udem amekufa mara ngapi saa hii so far? Amekufa pale na staircase, amekufa pale na kuongwa na gari, amekufa pale kudungwa na wale nyuki, amekufa pale kukunywa maji, amekufa pale kukula pizza na ambao pale ilikuwa na kichupa ndani.
Ile pizza ambayo ilimwangamiza kama mimi ilikuwa na kichupa ndani kikamkata esophagus. Akaweza kuloa damu hadi upande wa pili kwa matumbo. Sasa jamaa aliamua manzi kuweza kufanya homework yake. Na kama pale kila wakati chochote kikifanyika anaandika na anaweka kwa sellotape, anaweka upande wa pili kule kwa ukuta. Ona sasa, yet ili aweze kujua hii story itaweza kumpeleka hadi lini na mbona. Ona sasa, aliamua pale hivi kuweza kufanya investigation yake chini ya maji. Makosa.
Ogni singola volta.
Cheki. Yet mazee nakwambia amefanya ka homework kake mazee mdogo mdogo, baba nakwambia ukuta iko karibu kuja bado. Kuna wengine hata alikufa kusalimiwa tu, kisha bado ile ile time loop inajirudia bado. Yet wewe buda nianze wewe. Yet nianze. Akikuja upande wa pili, ala hapa manzi alikufa kuongwa na nini na mende. Ngoja. Yet vifo vingine hata mamia anakufa ni vifo fani fani. Ala. Aha.
Via morire. Che cosa attrae la morte verso di lei?
Wa, hii story sasa imezidi kwake mwenzetu. Hata wakiongea na ule mwanaume wakirudia story, yani ile story yake, jamaa anaona hapana. Nini ambacho pale jamaa anafaa afanye? Kwani kupatana ule dem ile siku ilikuwa makosa ama ni nini? Sababu hiki kifo chake huyu dem kimezidi. Aha, cheki. Ingia upande wa pili kule kwa ring, limwa vizuri sana, ona giza, rudi tena upande wa pili kule manyumbani, kuja tena hapa mara tena. Yani imekuwa kazi yake tu ni kulimwa mangumi na mangumi tu kila sana wakati. Yet mara 45. Yet imagine ile wakati ambapo walipatana, cheki, jamaa anaamka, mara tena dem amekufa, mara tena dem ako uhai. Ona homework kwa ukuta imejaa. Jamaa anashangaa atafanya nini? Atafanya nini wala atatenda nini kuhusiana pale vile udem design ambao anakufa. Aha. Wa, hatari. Mazina kwamba ni noma tu. Yet imagine anakumbuka pale vile udem vizuri sana tena zaidi tangia siku ya fao hadi siku ya mwisho. Yet hasahau. Ye mwenyewe shida yake ni kwamba hasahau, anakumbuka kila kitu. Lakini lazima kile kitu lazima kitendeke. Hata ajaribu kuavoid aje, anapata kwamba pale hivi mambo yamekuwa ni mengine manoma. Ona ukuta umejaa, nakwambia pale mtazamaji. Walala, cheki, anaweka tu, anaweka tu, akikuja anaweka, akikuja anaweka. Dem akikufa hii design, mwenzetu anakuja pale anaweka leo hii. Kama leo dem funguo zake mazee mwenzetu anajua tu zitaanguka. Yes. Kwa hivyo aliona hapana, anaelekea duka mbio hahalini. Wacha hata nisimame hapa sababu najua tu zitaanguka. Aha. Na akasimama vizuri sana. Sababu anajua tu hizo funguo zitaanguka wapi? Hapo. Exactly. Madam, shika. Nwate shabi. Thank you. Ghafla. Kwa hizi funguo ziko na kadoli kama kake nani? Manzi yake. Yes. Asante sana kwa heri ya kuonana. Yaani hata mwenzetu ni kama sasa ashaanza kuzoea hii life. Imagine. Leo alikuja hadi kujirecord. Ili baada pale hivi ni history yote kufanyika, at least baadaye baadaye yeye akiwa mwingine akumbuke story yote.
Numero.
Yet alikuja kujirecord kila kitu. Ni aje Future J. Hii maneno iko hivi. Already huu dem amekufa mara mingi sana tena zaidi. Kwa hivyo lile jambo na ambalo ni la muhimu sana unaweza ukafanya ndugu yangu ni kuhakikisha kwamba kumbe umemuepuka. Muepuke kabisa. Yet mwache tu aishi life yake pale vizuri sana tena zaidi. Life yenye ambayo hata waiteseka. Ehe.
Affinché possa persistere in questa scelta, ammesso che possa funzionare. Ora ti elencherò le volte in cui lei è morta e come. E questo dovrebbe essere sufficiente a dissuaderti nel volerla rivedere. O magari a ricongiungerti con lei. Non farlo. Ricordati di tutte le volte che l'hai uccisa.
Wa anajiambia namna gani sasa? Already udem amekufa pale vina aina mingi. Stairs. Kuanguka kwa stairs, imagine. Mara tena amedungwa na nini? Mara tena amegongwa na gari, mara amekula chakula kibaya, mara amekunywa maji mbaya, mara amefanya nini, mara amemhug vibaya, vitu kama hizo.
Kwa hivyo next time pale hivi ukiamka hapa ukuje uangalie ni hii kamera ama ucheki ni video, jaribu kuepukana na huyo dem kabisa, ili pale huyo dem aishi hai, jaribu kumwepuka kabisa na uendelee na life yako tu vizuri zaidi. Imagine mghost ni huyo dem kabisa, asiwahi kuona.
Ora.
Kwa sababu gani? Kama unampenda huyo dem lazima umwepuke kwa njia moja ama ya pili. Aha.
Sbranata da un branco di cani. Lupotto.
Na ndio alifanya, sababu si ndio huyu. Baada pale vini ya masaa 63 alikuja akamwangalia ni udem, ndio huyo mwenzetu akamwona namna gani, mara hiyo hiyo hapo ni kujiondoa, awache pale dem aishi na amani, yeye mwenyewe pale via aende akatafute life. Sasa hiyo yote alikuwa anakumbuka, alafu akuja apatane na huyu mwanamke baada ya miaka 15. Wewe ni aje Jay, nikimani mundu rake njoriro uguo na itheru. Aha. Historia tuwezi tukafanya, tumekuwa hapa kwa muda, we have been here for a long time. Kwa hivyo hatufai kuweza kurudia the same same thing ama the same same story yenye nambo pale ikaweza kufanyika miaka 15 ikaweza kupita. Tafadhali nireke ndĩingatie kwa sababu this can't work. Cheki.
E tu hai fatto altrettanto. E ora siamo di nuovo al punto di partenza. Non posso rischiare, Vi.
Yeah, this is impossible, it can't work.
Diciamo.
Bora is work. J, ulinipotelea miaka 15, ulidisappear tu ukadisappear mwenyewe. Alafu unaniambia pale haita work. Haiwezi ikawaka. Ni atia. Lakini mami anamwambia inaweza ikawaka. Ghafla. Niaze nyina. Unakaa na frufru mzuri. Huu ni mwizi. Imagine. Wanogo amekuja hapa pale vina anataka ili gari lake mwenzetu. We buda, shuka. Haraka haraka mtu wangu. Yes, niaze shuka before nidunge mtu. Mwenzetu tena kuona tena silaha. Akajua pale mwenye atakufa pa ni manzi yake. Ayo pale vini udem kwa jia Vero. Ikabidi pa we goja. Ikajuke hiyo gari. Ndio hiyo gari. Kila kitu kiko pale, hadi funguo ziko pale. Chukua tu gari, we mwenyewe jitoe. Thiĩ nayo nitagũtigĩra. Enda nayo, nimekuachia hilo gari. Enda nalo. Mami anashangaa rada, mbona mwenzetu wale amekuwa soft hivi? Ha? Cheki, jamaa kwanza niaweze kuconfirm funguo ziko wapi. Aiya. Oh, umeona sichezi na wewe? Sawa. Jamaa akaona hapana, bado tinaigania. Sasa leteni wallet zenyu. Hey wallet. Ni atia.
I portafogli.
Ya, nipeni wallet. Wallet. Mwenzetu akaona we, hapa kuna kusumbuana, hataki mtu akufe. Kwa hivyo mara hiyo hiyo wale nje ino. Shika wallet. Ndio hiyo. Mami na yeye, hey, niaweze kutoa. We, usijaribu ujinga. Ni nini? Si mimi natomoa wallet yangu upande wa pili. Usilete ujinga juu manzi yangu pale alikuwa na bunduki upande wa pili kwa handbag yake.
Pistola.
Na alikufa vibaya. So uchunge usikufe vibaya mami, sawa?
La mia.
Manzi chunga sana. Wala. Aha.
Era elegantissima.
Yeah. Don't try anything stupid. Nipe wallet wewe, hata sijui kwa nini tunaongea wewe. Wewe na utulie, sawa? Ukileta ujinga manzi yako maiti. Na sicheki. Niko serious wewe horera. Hey, kafra. Mami alianza ujinga. Wa. Waliona giza. Sababu gani? Cheki kajama. Na nikukwirite ndugeke ũrimũ. Nilikuwa nimekuambia usifanye ujinga. Ona sasa yale maneno umefanya nifanye. Ona yale maneno ambayo umenisababishia. Amini usiamini, mwenzetu mami yake na takriban kudungwa, jamaa aliruka. Kuruka yeye mwenyewe manzi akadungwa upande wa pili kule mkononi, plus ana samahani sana, akadungwa upande wa pili kule wapi, kwa matumbo zake mwanaume hapa. Kwa hivyo mara hiyo hiyo jamaa aliona giza staili walala. Mara hiyo hiyo mami pale aweze kumpeleka wapi, hospitalini. Kamukora kakaona hapana, ndikugite ukinyio hata igari yenyu sitaki nero ngari yanyu ndikumienda ni ya migatho, igari yenyu ni ya ujinga bio. Kajama kakahepa. Wewe J, ndugagĩkue, usikufe wewe. Ni atia? Imagine kwa sasa pale mami ni aweze kumpeleka jamaa upande wa pili wapi, kule hospitalini, ili aweze kuonekana kwamba pale jamaa mwenyewe ataweza kusurvive ama mambo namna gani. Makosa lolo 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 lolo. Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ona sasa baadaye yes kule hospitalini sasa jamaa ndio huyu wanahagiana na maani na mami. Hagi mazee imekuwa kali. Yes, at least pale via hapa mami anamwambia jamaa ache ujinga.
Next time asiwahi potea hiyo design. Ni acha unatuma ndire beniki. Unafanya nini? Yes. Wakati na ambapo pale jamaa uliniacha. Huyo mtoto ni wangu. Acha, ti wangu. Na ile siku ulikuwa unakuja kuniambia nini? Nilikuwa nimekuja kukuambia acha ujinga. Nilikuwa nimekuja kukuambia pale maybe yaani nimejipima ujauzito. Umejipima ujauzito, kwa hivyo Nicholas ni wangu. Acha Nicholas yeye na ive. Nilikuwa nakwambia nimejipima ujauzito na nikapata niko negatifu. Negatifu.
Quel giorno ho iniziato a stare male, molto male. Un male che non auguro a nessuno. E più ti stavo vicino, più rischiavo di coinvolgerti in questa malignità.
Jay, dovevi parlarmene. Cos'era?
Lo so che ti sembrerà strano, ma ho voluto solo proteggerti. Tra l'altro, di quel giorno a casa tua, l'ultimo giorno in cui siamo stati insieme, non ho quasi nessun ricordo. Come un'amnesia di una decina di minuti.
Davvero non ti ricordi niente?
Ma l'ultima cosa che ricordo è che stavamo per parlare di qualcosa di importante. Credo. Nient'altro.
Ecco perché sei scappato. Eri spaventato, smarrito.
Troppe botte in testa.
Quel giorno ti stavo mostrando un test di gravidanza.
Nicholas.
No. No, Nicolas è figlio di suo padre, Pietro. Quel test era negativo. Ma il solo pensiero di una possibile gravidanza mi fece pensare alla nostra famiglia. Sentii un grandissimo istinto materno. Pensai al nostro futuro. Ma tu stavi entrando nel professionismo della boxe. E ogni incontro tornavi sempre più danneggiato. Il recupero era sempre più lungo. Capii che non volevo che il padre di mio figlio fosse una persona con possibili danni cerebrali o cognitivi. A 30 anni magari. La domanda che ti feci fu molto semplice.
Right. Kama mi anamwambia mwanaume namna gani? Nilipatananga pale vina babake Nico upande wa pili wapi? Siku fulani nikienda yani tukapatana kwa mlango ya library. Kupatana naye mazee kwa mlango ya library. Hapo mazee ndo aliweza kupatana, yani tukaanza kuwa pamoja, tukaongea ongea nini nini kidogo kidogo tukaweza kujipata kwamba kumbe tushakuwa wapenzi.
Yes.
Na in the process hapo ndo Nicholas aliweza kutomokanga. Okay. Unakuwa mrembo sana. Makitika kujirogo, kijirogo ndio natumaji gwe kulira. Unafanya nisikie kulia tena. Na hiyo ni mbaya. Acha kukua mselfish sana ndugu yangu pale. Ukianza kuniambia hivyo, ni watu mamani ngore kanje kuhura hura maita magana meri. Right. Na jamaa unamwaga damu kwa mapua. Itana kamina mani yuru. Yeman. Aha.
Ti amo, V.
Jay.
J. Ni nini? J J J J J J.
Sì.
Nakupenda. Si niambie unanipenda pia.
Ma
Si nimekwambia nakupenda. Wewe niambie unanipenda pia. Ni hata. Lakini mami hataki kumwambia nampenda pia. Anataka kumwambia kwamba anamwaga damu na mapua.
Sì?
Unamwaga damu na mapua J.
Fiata del sangue che
Exactly. Unamwaga damu kwa mapua. Ni atia.
Zio.
Ni mako. Ni nini tena J? J?
Esce.
Ni nini? Kuna mahali kwingine anatoa damu?
Ne sono accorto. Che cosa?
ti amo.
Nakupenda pia. Mazee nakwambia. Mzee tu mazee sema kibusu. Mara hiyo akajua ameoa tena. Mara kwanza alikuwa ameoa lakini sasa hakuwa ameoa, alikuwa na girlfriend. Sasa anahitaji bibi. Bibi amejileta after jamaa kona 40 years. Imagine. Ghafla. We, tuko kwa hospitali. Behave, behave. Wacha tabiba. Wacha kushika mwanamke furufuru. Wachana furufuru ya wanawake wewe bwana. Ni atia. Right. Cheki. Na baadaye sasa jamani aletwe manyumbani. Alikuwa ameenda pale vina Nicole na mamake sasa. Cheki. Nicole, ngotaidia kana. Nicole anaambiwa hapana, horera ihi, tulia. Mimi bwana ni mwanaume. Yes. Naweza nikajitembeza. Wala la. Aha.
Mi raccontò che conobbe Pietro di fronte al negozio di dischi.
Wazi, cheki. Anakumbuka pale venye na ambavyo akaambiwa na mami. Akakumbuka hiyo siku yenye na ambayo mwenzetu, yani mami alipatananga pale vi na Pedro, babake Nicholas. Mwenzetu alikuwa pale, ndio hiyo siku sasa jamaa akaamua kuweza kujitoa na aweze kwenda kuanza life mpya. Right. Kumbe Dame naye pale vi akiwa anachomoko, yani akiwa anaenda upande wa pili kwa library hapo ndo aligongananga pale vi na nani? Na Pedro. Na kuonga pale vi na Pedro hapa sasa ndo alianza pale vi kuweza kuongea ongea. Na in the process wakajipata pale vi wamependana na wamepata mtoto, na hiyo design ndo venye kakafanya nini? Kakaweza kuumana. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, safi. Na mimi cheki ni kuonyeshe ndivyo hivyo. Kawaida pale ya mapenzi inaanzaga pale mosmos, inajipata ikiwa mapenzi ndio hiyo buda baba niache niache. Aha. Ngoma ichache, ngoma itambae, mambo namna gani? Mama alikuwa anampenda bwanake Pedro ndio, lakini sasa pale amepatana na ule mpenzi wake wa kitambo mwenye ambaye pale hivi alikuwa amekufa na yeye vibaya, na kwa sasa pale akiangalia naona pale hivi mbuda plus kitoi hapa pale hivi anajibamba saa zote ni mangoma na kuambia pale namna gani? Yeah. Aha. Vepe vepe hatari noma sana. Safi. Nami ncheki nikuonyeshe ndivyo hivyo basi, ndugu mpenzi mtazamaji, ni J Loop. Asante sana amanze tena zaidi. Cheki leo kijana amekuja vita, right? Na mjia koja Bavu Destroyer. Acha nikwambie, nyang'anya wako atakuwa nyang'anya wangu wewe. Manzile ataka mbavu tatu. Cheki kijana alimwambia kuja. Chuga bavu wewe zako ndo utapeana. Aya kaiwoi. Alikuwa kwa moja akaanza kusema oh, amegonga njuanga. Amegonga njuanga huyu. Yeah. Nianze nimemwangusha. Wa, nakwambia pale mashabiki sugu wako hapa pale vimazi wanafurahia vibaya tu. Nianze kitana mazee amemua manze kuweza kuwa mwanaume namna gani? Cheki. Jamaa, asante sana. Akipiga na ile vita Sharon alikuwa mtaa. Wazi wazi. Jamaa. Sasa una wakati mzuri pale hivyo kutupa vibes ndo ni bebe nyang'anya, si ndio? Ngoja. Ni aje Sharon. Mambo vipi? Sasa si una get. Mazee umepiga na poa. Mazee tulista hata nimefurahia. Mazee ni aje Sharon, nataka sitaki kupiga around the bush. Nataka pale vitu and date. It's ni aje?
Sharon, ti va di uscire con me?
Mimi
Sono lesbica.
ni lesbian. Gaye mani tiga itherwe. Cheki mza. Ngiandra neka irio mani.
Prima
Mazee mzaya atakuteka wewe coaches.
Po'.
Pole. Usijali hata wewe Sharon nilikuwa nakwambia ni wazimu. Kuma tena ndio ile ngwirite Sharon ti mundu mwega. Ni wakiona mwenyewe hii. Si umejionea mwenyewe. Sasa ndivyo hivyo. Wewe ngoja.
avevamo detto che avrei usato
Lazima nitapata tu manzi mwingine. Na hizi ngumi zangu, manzi chunga sana. Hizi zitakuwa zingine pale visa za kuchachisha wazo, yani venye na ambavyo hujaiona. Cheki. Madhi hapa pale vya namsupport kijana. Mzee naye pale we ati turembwa no gikota akili. Hakuna mtoto mwingine tunaleta hapa. Cheki. Madhi hata nikujitoa kwa hiyo story kwanza nianze kukula.
Cicli
Manze nikiweza pata kasista ama kabrother kadogo, at least nikafunze jinsi ya kupigana.
mese.
Manze naweza furahi manze niaje coaches. Si hata unaona ni support hapo manze, manze ni support. Supporting hiyo nani tika kai koma. Ni atia. We. Mwanaume uko na maono. Siwezi nikakusupport. Wewe unaweza ukamsupport. Na yuko na ngoma thoku. Unasikia venye ako na uenda wazimu mwingi. Rera. Huyu anaitwa mtoto wangu pale. Ehe, chunga.
Lo so, ormai
Na mara hiyo pale namna gani? Baba, mwachage mchezo. Niaje. Be.
Vuoi che
Mbona unaongea hivyo? Sharon amekukataa. Unataka eti nani tena?
che stava
Nataka eti Mbithe. Mbithe najua pale kata nikubali. Nikamkamba. Haya. Ikasemekana kwamba kumbe sasa jamaa pale kuna ile yani kuna buruko fulani ama kuna ile loop ambayo ilifanyika yani 15 years ago na ilikuwa 20, yani 28 days. Sasa kajamaa hapa pale hivi nikaweza kusoma ni ile loop venye namba pale hivi niko nafanya. Yani the same thing inajirudia pale over and over again. The same same time inajirudia over and over again for 28 days. Mwenzetu Hapo ndo akaweza kusikia kumbe yani ile story yote na ambayo ikaweza kunifanyikia wakati manze nyang'anya wangu alikuwa nakufanga, kumbe ilikuwa tu ni loop. Ilikuwa ni time loop fulani, lakini iliweza kuwa imemumes vibaya sana tena zaidi. Aha.
Magnetiche di 15 anni fa.
Ala. Waona namna gani? Mwenzetu cheki ameshtuka. We, Niki, unakumbuka kitu kama hiyo? Mami akumbuki. Jamaa mwenzetu ndiye anakumbuka kila kitu na ambacho kikaweza kufanyika ile wakati. Wakati ambao kila sana wakati stima ilikuwa inahepa, ikihepa vile jamaa mara hiyo hiyo ashajipata kwa time loop. Hivyo ndo kaliumananga, ndugu mpenzi mtazamaji. Vita mazina kwambia mabali alipatana nazo mazi kwa sababu ya huyu mwanamke. Chunga na uchunguze mazina kwambia, lakini kwa sasa at least J-Lop, asante sana. Ama tena zaidi. Mwenzetu amefurahia sababu hiyo story imekwisha. Safi, ndivyo hivyo.
Le due recenti anomalie geomagnetiche della durata di 9 minuti ciascuna riscontrate 8 giorni di distanza l'una dall'altra parrebbero potersi ricondurre alla cosiddetta anomalia del Sud Atlantico o SAA, South Atlantic Anomaly, situata